I just want to say that you are just an amazing church.
Nataka kusema tu kwamba nyie ni kanisa la watu wa ajabu sana.
And I love you so much.
Na nawapenda sana.
I'm here not just to finish my job, but I'm here because I love you.
Siko tu hapa kumaliza kazi yangu, lakini niko hapa kwa sababu nawapenda.
You know, there are places you just want to finish and run away.
Kuna mahali unakwenda unataka tu umalize ili uweze kuondoka.
But this is the place you finish and you still want to stay.
Lakini hapa ni mahali unamaliza lakini bado unataka kuendelea kuwepo.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I love Apostle Onesmus Ndegi. I love him so much.
Nampenda sana Apostle Ndegi, nampenda sana.
I love him so much.
Nampenda sana.
I cannot deny my own son.
Siwezi kumkataa mwanangu mwenyewe.
And he cannot deny his father.
Na yeye hawezi kumkataa baba yake.
And yesterday we were having a very nice talk. Is it this morning? Yeah.
Na asubuhi tulikuwa tuna mazungumzo mazuri sana.
And in fact, he's flying just to come and see me.
Kwa hiyo anaruka kuja kuniona tu.
Amen. And he says, "Daddy, you can't go before I see you."
Amen. Akasema huwezi kuondoka kabla sijakuona.
I love Apostle Ndegi.
Nampenda sana Apostle Ndegi.
And I love my daughter, his wife. My goodness.
Nampenda sana binti yangu mke wake.
Sometimes I just look like this.
Saa nyingine namuangalia tu
Because I know where they are coming from.
kwa sababu ninajua walikotoka
And how God has made a lioness out of this woman.
na jinsi Mungu alivyofanya simba jike ndani ya mwanamke huyu.
Now some of you may not know how much blessed you are.
Baadhi yenu mnaweza msijue mmebarikiwa kiasi gani, lakini mmebarikiwa.
But you are blessed. And we must learn to celebrate our own.
Na ni lazima tujue jinsi ya kuwashangilia na kuwasherehekea watu wetu, karama zetu tulizopewa, zawadi zetu ambazo Mungu ametupa.
Our own gifts that God has given us. You know the problem, man celebrates what he doesn't know.
Watu wengi, tatizo la wanadamu huwa wanashangilia wasichokijua.
You celebrate people from West Africa,
Mnawashangilia watu wa kutoka huko Afrika Magharibi, huko Nigeria na kila mahali.
Nigeria, everywhere. You don't even know them.
Hata hamuwajui,
They don't even know you.
wala hawakujui,
They don't even pray for you.
wala hawakuombei, wala hawajidhabihu kwa ajili yako.
They don't even sacrifice for you. You even have them in your house and office, a picture to is my father.
Mmebandika hata kwenye maofisi yenu na nyumbani kwenu, huyu ni baba yangu.
Hey, which Bible do you read?
Biblia gani unayosoma?
I introduced to you your spiritual parents, Apostle Ndegi and Apostle Lillian.
Na watambulisheni kwenu wazazi wenu wa kiroho, Mtume Ndegi na Mtume Lillian.
And God bless you so much.
Na Mungu awabariki sana.
It's a great work.
Ni kazi kubwa.
Anything that is born from God, the enemy will try to fight it.
Kila ambacho kimezaliwa na Mungu, adui atajitahidi kukipiga vita.
If you are never fought, then there is a problem.
Kama haupati vita yoyote, basi kuna tatizo.
Then I'm really beginning to doubt whether you are really born again.
Naanza kuwa na mashaka kama kweli umeokoka.
Don't say, when is he going to start preaching? I've already started.
Usiseme anaanza saa ngapi kuhubiri, ndio nimeshaanza.
If you don't have enemies,
Kama hauna maadui
if the devil never fights you,
na kama shetani hakupigi vita,
then most probably
kwa hiyo inawezekana kabisa
he's very comfortable with you.
hana tatizo na wewe, haumtishi.
How does the devil get comfortable with you?
Hasa shetani atakuwaje yuko vizuri tu na wewe?
They fought Jesus.
Walimpiga vita Yesu, wakapiga vita mitume.
They fought the apostles. Anything that is born of God shall be attacked.
Kila kilichozaliwa na Mungu kitashambuliwa, lakini kitashinda.
But it shall overcome. It shall overcome.
Kitashinda.
There is no new level.
Hakuna kiwango kipya.
Yes. You can't go to a new level
Huwezi kwenda kwenye kiwango kipya pasipokuwa na vita.
without battle. Every battle prepares you for the next level.
Kila vita inakuandaa kwa ajili ya kiwango kinachofuata.
New levels,
Kiwango kipya, mapepo mapya.
new demons. Where you are right now, those demons, you overcame them.
Pale ulipo sasa, hayo mapepo ulishayashinda.
But now when you are going to the next level,
Lakini ukienda katika kiwango kingine, kuna mapepo mengine ya kuyashinda na utashinda.
there are new demons you must overcome. And you are going to overcome. You cannot occupy without a battle.
Hauwezi kutawala pasipo vita.
So I declare to you, you are more than a conqueror.
Kwa hiyo natangaza kwamba wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, speak to us again.
Baba, sema nasi tena.
We thank you for what you have already done
Tunakushukuru kwa kile ambacho tayari umeshakifanya na kile ambacho unakifanya asubuhi ya leo.
and what you are doing this morning. In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
First Chronicles chapter 4 verse 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 10.
We are still sharing on the subject of Rehoboth.
Bado tuko katika somo la Rehoboth.
And today we are talking about breaking the cage.
Na leo tunazungumza kuhusu kutoka katika kifungo.
Yes. So breaking it.
Kukivunja kile kifungo.
Yes, the cage.
Kifungo.
Breaking the cage.
Kuvunja kifungo.
First Chronicles chapter 4 verse 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 10.
Go ahead.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Wow.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
All that you would bless me.
Kama tu ungenibariki
Enlarge, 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 enlarge my territory.
na kupanua, kupanua, kupanua eneo langu.
And Isaac moved on.
Na akaendelea.
Isaac moved on.
Isaka akasonga mbele.
And the Bible says, and he dug another well.
Na Biblia inasema, na akachimba kisima kingine, akakiita Rehoboth.
And he called it Rehoboth. And he says, the Lord has given us space.
Na akasema, Bwana ametufanyia nafasi na tutastawi.
And we will flourish. He's coming from a background
Anakuja katika historia
where the enemies, the Philistines,
ambapo maadui wale wa Filisti
they had buried the wells of his father, the inheritance.
walifukia visima vya baba yake ambavyo vilikuwa ni urithi wake.
And that's what I've been hearing, the testimonies here.
Na hizi ndio shuhuda nilikuwa nazisikia hapa,
How the devil has been fighting the inheritance.
jinsi ambavyo shetani alikuwa akipiga vita urithi.
Selling houses which are supposed to be given to children.
Ukiuza nyumba ambazo walitakiwa wapewe watoto, inaumiza sana.
Very painful. So the Bible says, he began to redig the wells.
Kwa hiyo Biblia inasema akaanza kuvichimbua tena vile visima.
He says, you cannot kill and destroy the inheritance passed to me by my father.
Akasema hamwezi kuua urithi ambao nimepewa na baba yangu.
And he gave them the names.
Akavipa visima majina, majina yale yale ambayo baba yake aliapa.
The same names the father had given them. Because a son will never change the names the father gave.
Kwa sababu mwana hawezi kubadilisha majina ambayo baba aliyatoa.
Number two, a son will always defend the legacy.
Jambo la pili, mtoto mara zote atatunza urithi, atautetea urithi.
After he established the wells,
Baada ya kuwa amechimbua vile visima, akasonga mbele.
he moved on. He dug now his own well.
Sasa akachimba kisima chake mwenyewe,
Because he's now standing on the inheritance of the father.
kwa sababu sasa anasimama juu ya urithi wa baba yake.
Now then he begins to do his own.
Kwa hiyo akaanza sasa kufanya mambo yake mwenyewe.
You don't settle because you have inherited from your father.
Hauwezi kutulia kwa sababu tu umepata urithi toka kwa baba yako.
What your father has given you is only, what your father and your parents have given you is only a foundation for your exploits.
Kile ulichopewa na wazazi wako ni msingi tu kwa ajili ya wewe kwenda kupata vitu vyako mwenyewe.
Then now Elisha, Isaac began to dig his own well.
Na sasa Isaka akaanza kuchimbua visima vyake mwenyewe.
After he dug the first one, they came.
Baada ya kuchimba cha kwanza, wakaja maadui, wakaja wakasema haya ni maji yetu.
The enemies came. It is our water. They never dug, but they are claiming it is our water.
Wao sio waliochimba, lakini wanadai kwamba ni maji yetu.
They never started the church, but they are claiming it is our church.
Hawakuanzisha kanisa, lakini wanadai ni kanisa letu.
They never started the business, but they are claiming it's our business.
Hawakuanzisha biashara, lakini wanadai ni biashara yetu.
So Isaac calls it Esek, a place of quarrel.
Kwa hiyo Isaka akaita Esek, mahali pa mabishano.
But you know what Isaac did?
Lakini Isaka alichokifanya, akachagua kusonga mbele.
He chose to move on. Tell somebody, move on.
Mwambie jirani yako, songa mbele.
I'm just summarizing for those who are not here.
Na najaribu kuweka tu muhtasari wale ambao hawakuwepo, songa mbele.
Move on. Never stay at Esek.
Usibaki pale Eseki.
Never camp at Esek.
Usiweke kambi pale Eseki
Crying forever.
ukilia milele.
He moved on.
Akasonga mbele.
Then he dug another well.
Akachimba kisima kingine.
They followed him again.
Wakamfuata tena.
This is our water.
Wakasema haya ni maji yetu.
So he called it Sitna.
Kwa akakiita kisima kile Sitna.
Others they say Fitina.
Wengine wakasema Fitina, Sitna.
Sitna. It's the same word.
Ni neno hilo hilo.
Dispute.
Magomvi.
He moved on.
Akasonga mbele.
Learn to move on.
Jifunze kusonga mbele.
People easily give up
Watu wanakata tamaa mapema mno
because of disappointment, because of failure, because of what people talk about you.
kwa sababu ya kukatishwa tamaa, kwa sababu ya kushindwa, kwa sababu ya yale ambayo watu wanazungumzia.
Move on.
Songa mbele.
Move on.
Songa mbele.
Then he dug another well.
Akachimba kisima kingine.
When he dug this well, there is no one who quarreled over it because his enemies were now tired.
Alipochimba kisima hiki, hamna aliyegombania tena, kwa sababu sasa maadui zake walikuwa wamechoka.
I came to tell you your enemies are tired.
Nimekuja kukwambia maadui zako wamechoka.
I came to tell you your enemies are tired.
Nimekuja kukwambia maadui zako wamechoka na hawawezi kukufuatilia milele.
They will not follow you forever. Then he says, I will call it a special name.
Akasema nitaipa jina maalum, sio Eseki, sio Sitina,
Not Esek, not Sitna. I'll call it Rehoboth.
nitaita Rehoboth.
Rehoboth simply means God has given us room.
Rehoboth maana yake Mungu ametufanyia nafasi.
God has given us space.
Mungu ametutengenezea nafasi.
And I came to declare to you, Living Water, God has given you space in Dar es Salaam.
Na amekuja kukutangazia Living Water, Mungu amewafanyia nafasi Dar es Salaam, amewafanyia nafasi Tanzania, na anawafanyia nafasi katika bara zima la Afrika.
He has given you space in Tanzania, and is giving you space on the continent of Africa. And yesterday I was talking about breaking limitations.
Na jana nilikuwa nikiongea kuhusu kuvunja mipaka, lakini asubuhi ya leo nataka kuhitimisha
But this morning, I want to conclude by breaking the cage.
kwa kuvunja kifungo.
Sio kifungo tu. You know a cage? It's like, tusemeje?
Kibanda kama mahabusu cha kufungia usiweze kutoka.
Exactly. Like you put a bird in a cage, it cannot come out.
Kama ukimshika ndege ukamweka katika kibanda ambacho hawezi kutoka.
Exactly. Now, the cage is not outside.
Kwa hiyo kibanda hicho hakipo nje.
How I wish it was outside.
Natamani kama kingekuwa nje.
But do you know where the cage is?
Lakini unajua kibanda hicho kiko wapi?
In the mind.
Kipo katika ufahamu wako na akili.
In the mind.
Katika akili.
As a man thinks,
Kama mtu afikiriavyo, ndivyo alivyo.
that's how he is. The cage is inside you, your mind.
Kibanda hicho kipo ndani ya akili yako.
What you are outside is a reflection of what you are inside.
Unavyoonekana nje inaakisi jinsi ulivyo ndani.
That's what you are.
Ndivyo ulivyo.
And the things that cage us,
Na mambo yanayotukamata,
which have caged us, number one, your background.
ambayo yametukamata, jambo la kwanza, historia yako.
Where you are coming from.
Kule unakotoka,
Your background.
historia yako.
Number two, the teachings you have had,
Jambo la pili, mafundisho uliyoyasikia,
especially if they are wrong teachings.
hasa kama ni mafundisho potofu,
They have formed you.
yamekufanya uwe hivyo.
Thirdly, the things that make us or have caged us, your friends.
Jambo la tatu, mambo yaliyotufunga, marafiki zako.
Show me your friend, I'll know a lot about you.
Nionyeshe marafiki zako, nitajua mambo mengi sana kuhusu wewe.
Because how can two walk together unless they have agreed?
Watu wawili wawezaje kwenda pamoja isipokuwa wamepatana?
So you are a product of your past,
Kwa hiyo wewe ni zao la maisha yako yaliyopita, ni zao ya yale uliyojifunza,
a product of what you have learned, a product of your relationships, your friends, your relatives.
na ni zao la mahusiano yako, marafiki zako, ndugu zako.
So there is a lot of work
Kwa hiyo kuna kazi kubwa
That's why the word of God is so powerful.
Na ndio maana neno la Mungu lina nguvu sana.
Do you know what it does?
Unajua linafanya nini?
Number one, it renews our mind.
Jambo la kwanza, linafanya upya akili zetu.
So the biggest problem, it is your mind.
Kwa tatizo kubwa ni akili yako.
You cannot go beyond your mind.
Huwezi kwenda zaidi ya akili yako.
We are caged
Tumefungwa, tuko kwenye kifungo akili zetu.
inside. I found. So when God comes to Joseph, he gives him a dream.
Kwa hiyo Mungu alipomjia Yusufu alimpa ndoto,
And you see the dream of greatness.
na ikawa ni ndoto ya ukuu.
Interpretation, his brothers bowing, his parents bowing.
Tafsiri yake ni kwamba ndugu zake watamuinamia, wazazi wake watamuinamia.
You know what God was dealing with?
Unajua Mungu alikuwa anashughulika na nini?
He was enlarging
Alikuwa anakuza akili yake, namna yake ya kufikiria kuhusu maisha yake ya baadaye, atakuwa mtu wa namna gani.
his mindset about his future, who he was going to be. So when God comes to Abraham, he takes Abraham from the tent.
Kwa hiyo Mungu alipomjia Ibrahimu, anamchukua Ibrahimu kutoka katika hema,
Yes. Come out.
toka nje,
Start counting the stars.
anza kuhesabu nyota.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
No, I can't count.
Siwezi kuhesabu, ni nyingi mno.
There are so many. Okay, count the sand.
Hesabu mchanga,
Sand.
mchanga, kuhesabu mchanga siwezi.
Counting sand. I can't. So the Lord says, so will your children be.
Kwa hiyo Mungu akamwambia, hivyo ndivyo wana wako watakavyokuwa.
In other words, he's enlarging him
Kwa maneno mengine, anamkuza
inside.
ndani.
So the problem we have, it is not the devil.
Kwa tatizo tulilonalo sio shetani, ni akili yako, jinsi unavyofikiri.
It is your mind. Your mindset. Listen.
Sikiliza,
I don't know how you're looking at Living Water here or this church.
sijui wewe unaiangaliaje Living Water hapa kanisa hili.
You have a certain concept.
Una wazo fulani.
Let me give you a testimony.
Ngoja nikupe ushuhuda.
That's about 1990, 1995.
Mwaka 1995, kama miaka 25 imepita,
That's 25 years ago. I was building a church
nilikuwa najenga kanisa
that would seat 2,000 people.
ambalo wanaweza kukaa watu 2000.
I dug the foundation, just about to go up.
Nikachimba msingi, wakati nakaribia tu kuanza kunyanyua kuta, miaka 25 iliyopita,
25 years ago, 2,000 membership church.
kanisa la watu 2000.
I was very excited.
Nilikuwa nimesisimka sana.
2,000.
Watu 2000, kanisa kubwa.
It's big church. Because where I was, big buildings, there were about 500
Kwa sababu pale nilipokuwa majengo makubwa ilikuwa kama watu 500 wanaweza kukaa, makanisa ya Kipentekoste.
Pentecostal churches. So I invited to the conference.
Kwa hiyo nikakaribisha katika kongamano, nilikuwa na kongamano,
I had a conference. I invited Mark Kariuki.
nikamalika Mark Kariuki, baadhi yenu mnamfahamu kutoka Kenya, ni mtu mkuu wa Mungu, ni rafiki yangu sana.
Some of you know him from Kenya. He's a great man of God. He's a very good friend of mine. So I invited him
Kwa hiyo nikamwalika
and other Americans.
na wengine ni wa Marekani.
So we had a powerful conference.
Tukawa na kongamano la nguvu sana.
Then he invited me to Nakuru.
Afa akanialika mimi kwenda Nakuru
So to go and start his first conference.
kwenda kuanza kongamano lake la kwanza.
So I went there.
Kwa hiyo nikaenda
And I found he's already in a building of 2,000.
nikakuta tayari yuko katika jengo la watu 2000.
And then I looked behind in his office.
Halafu nikaangalia ofisini kwake, palikuwa na ramani,
There was a map, a plan
mchoro la kanisa la watu 8,000 alikuwa anataka kuanza kulijenga.
of 8,000 he was about to build. So I looked at Mark.
Kwa hiyo nikamwangalia Mark
I said, you, in myself, how?
ndani yangu, nikasema utafanyaje, yani utawezaje?
The following year I went.
Mwaka uliofuata nikaenda, mwaka uliofuata kama nilivyokuja hapa, baada ya mwaka mmoja
The following year, like I came here, after 1 year, I found a church of 8,000 already built.
nilikuta kanisa la watu 8,000 tayari limeshajengwa ndani ya mwaka mmoja.
In 1 year. 1 year.
Mwaka mmoja.
Just like I found here, 1 year.
Kama nilivyokuta hapa ndani ya mwaka mmoja, jengo lenu limesimama tayari.
Your building is standing.
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
Something happened with my mindset.
Kuna kitu kilitokea katika akili yangu na jinsi yangu ya kufikiri.
So when God is about to break your mindset,
Kwa hiyo Mungu anapokuwa karibu kuharibu namna yako ya kufikiria, kuibadilisha,
he exposes you to people who have gone ahead.
anakukutanisha na watu waliokwenda mbele.
The problem I have with you, all the people you are found with,
Tatizo nililonalo na nyinyi, watu wote ambao unakutwa nao,
please don't be offended. Please.
nawaomba msikasirike, msikwazike.
Please don't. I'm asking you to be offended before I speak it.
Naomba msikwazike kabla sijasema.
But I have to say it.
Lakini lazima niseme.
Permission to say it.
Naomba ruhusa ya kusema.
The problem with you, you are found with people, three quarters of the people you are found with are failures.
Tatizo lenu kila mara nakukuteni na watu, robo tatu ya watu, watu ambao mnakutana nao ni walioshindwa.
You comfort yourselves. You comfort yourselves
Mnajiridhisha
over your problems.
na matatizo yenu. Mnajifariji na matatizo yenu.
Unalia kidogo na yeye analia kidogo. Mungu yeye anajua. You do not have people who can challenge your mindset.
Hamna watu ambao wanaweza kukupa changamoto katika namna yako ya kufikiri.
So show me your friends, I'll see where you are going.
Kwa hiyo nionyeshe marafiki zako na mimi nitaona kule unakokwenda.
If you are an eagle, don't play with chickens.
Kama wewe ni tai, usicheze na kuku.
Say it again.
Kama wewe ni tai, usicheze na kuku.
Say it again.
Kama wewe ni tai, usicheze na kuku.
Find fellow eagles.
Tafuta tai wenzio.
You may be a small eagle, a small eaglet, but learn to be found with eagles.
Waweza kuwa ni tai mdogo, tai mdogo, lakini jifunze kukaa na tai wengine.
So what am I saying?
Nasema nini sasa?
When God is about to do something in your life,
Mungu anapotaka kufanya jambo katika maisha yako, anafanya mambo mawili.
he does two things. Can I tell you what he does?
Nikwambie anachofanya.
Number one, he subtracts.
Jambo la kwanza, anatoa.
Number two, he adds.
Jambo la pili, anaongeza.
So he cannot add before he has subtracted.
Kwa hiyo hawezi kuongeza kabla hajatoa.
I declare to you, some people are being subtracted from your life.
Natangaza kwako, kuna watu wanaondolewa katika maisha yako. Wanaondolewa katika maisha yako.
From your life.
Toka katika maisha yako.
Because they have been a hindrance.
Kwa sababu wamekuwa ni kikwazo.
And I'm not saying you should hate them.
Na sisemi kwamba uwachukie.
No. Unawaondoa tu kwenye ile inner circle. Wakae pale, wasikae karibu na wewe. Unanielewa? I'm not saying you hate anybody.
I don't tell you, sisemi kwamba uwachukie.
Excuse me.
Tafadhali.
And some people,
Na baadhi ya watu, watu wengine walikuwa ni wanakusaidia mwaka jana, lakini hawawezi kukusaidia mwaka huu.
they were useful last year, but they can't be useful this year. Are you hearing?
Umenisikia?
They have expired.
Muda wao umepita.
How do I know that they have expired?
Najuaje kwamba muda wao umepita?
Because now they are jealous of you.
Kwa sababu sasa wanakuonea wivu.
Now they are gossiping you.
Sasa wanakusengenya.
Now they are your competitor.
Sasa
They are competing against you.
wanashindana na wewe.
Then you know this relationship has expired.
Hamnajua kwamba mahusiano haya yamepitwa na wakati.
Hello, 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 hello. I'm not saying hate them.
Sisemi wachukie, hapana.
No, we have got the first circle, second circle, third circle, fourth circle.
Kuna duara la kwanza, afu duara linalofuata, la tatu, la nne.
Put them in the fourth circle.
Waweke kwenye ile duara la nne.
Love them in the fourth circle.
Wapendee huko huko kwenye duara la nne.
But in the first circle, put people who are like-minded.
Lakini katika duara yako ya kwanza, weka watu ambao wanawaza kama wewe. Wanawaza kama wewe.
Rababa Shata, Joshua and Caleb, they were thinking the same.
Joshua na Caleb walikuwa wanawaza sawa sawa.
The other guys, the other spies, they said, we looked like grasshoppers.
Wengine, watu wengine, wale wapelelezi wengine walisema tumeonekana kama mapanzi.
We look like grasshoppers.
Tulionekana kama mapanzi.
We cannot possess that land.
Hatuwezi kumiliki ile nchi.
They are giants.
Wale ni majitu.
It was a mind
Ilikuwa ni namna ya mawazo yao.
set. But Joshua and Caleb says, yes, they are giants.
Lakini Yoshua na Caleb wakasema ni kweli ni majitu.
That's why it will not be possible for us to miss them.
Ndio maana haitakuwa rahisi kwetu sisi kukosa shabaha.
We shall hit them because they are big enough such that we cannot miss them.
Tutawapiga kwa sababu ni wakubwa vya kutosha. Hatuwezi kukosa shabaha.
It is hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
They are big enough that we cannot miss them.
Ni wakubwa vya kutosha, hatuwezi kukosa shabaha.
So in other words, our God is able.
Kwa maneno mengine, Mungu wetu anaweza
We are more than able.
zaidi ya kuweza.
We are more than able to defeat them.
Tunaweza zaidi ya kuweza kuweza kuwashinda.
Two of them, they had a different mindset.
Wawili wao walikuwa na namna tofauti ya kufikiri.
Do you know the people that surround the leader
Unajua, watu wanaomzunguka kiongozi ni wa muhimu sana.
are very important? The question is, what mindset do they have?
Swali ni, wana namna gani ya kufikiri?
When I look at what's happening, then I know they are surrounded by the right people.
Nikiangalia kilichotokea, najua wamezingirwa na watu sahihi.
Because if they were not surrounded by the right people, wangekuwa wanasema, hizi pesa, hizi hela tutazipata wapi?
Wasingezingirwa na watu sahihi,
Na uchumi wa Tanzania, hela zote zimefungwa, hamna hela, hatuwezi kujenga. Mindset.
jinsi ya kufikiri.
So what does God do?
Kwa Mungu anachofanya, anaondoa.
He removes. God gave me a word I didn't like.
Mungu alinipa neno ambalo sikulipenda.
That was in 1995.
Ilikuwa ni mwaka 95.
You know, as a prophet,
Kama nabii,
I'm always giving words to people all over the world.
na kila ulimwengu mzima nawapa tu watu maneno, kile ambacho Mungu anasema.
What God is saying. Then I found a prophet in South Africa,
Afu nikakutana na nabii kule South Africa, mtu anayeheshimika wa Mungu.
a respected man of God. Then I said, also now it's my time to receive.
Nikasema sana mimi zamu yangu kupokea.
I wanted a powerful word.
Nilikuwa nataka neno la nguvu.
But the word I got, let me tell you the word I got.
Lakini neno nililopata, ngoja niwaambie neno nililopata.
Should I tell you?
Niwaambie.
Should I tell you the word?
Niwaambie neno nililopata.
Then the Lord says, he's an American.
Bwana akasema ni Mmarekani.
God was using this American.
Mungu akimtumia huyu Mmarekani.
Brother, the Lord says to you,
Kaka, ndugu, Mungu anasema hivi,
I'm about to remove parasites from your life.
niko tayari kuwaondoa wale wanao mategemezi kutoka kwako.
Magugu.
Magugu, magugu kutoka kwako.
Parasites. Eh? I have parasites.
Nikaanza kujiuliza na magugu.
Parasites.
Magugu.
I'm about to remove parasites from your life.
Nakaribia kuondoa magugu kutoka katika maisha yako.
Madudu.
Wadudu.
Wadudu, parasites. Mnafahamu wadudu? They just suck, suck, suck.
Wananyonya tu, wananyonya tu damu.
Kama kupe, upe au kupe. Kupe kwenye ng'ombe. Najifunza Kiswahili kupe. I'm about to remove some kupes.
Niko tayari kuondoa kupe katika maisha yako.
Tutumie kupe.
Sawa.
Tutumie neno hilo.
Sawa.
I said, me?
Nikasema mimi.
Then the Lord said, and I will plant you around the network of my servants around the world.
Bwana akasema, na nitakupanda katika mtandao wa watumishi wangu duniani.
But before I plant you in a network of my servants around the world, I must remove the kupes.
Lakini kabla sijakupanda katika mtandao huo, lazima niondoe kupe kwanza.
I never knew that I had kupes.
Sikujua kama nina kupe.
When a kupe is with you,
Kupe akiwa na wewe,
you think it's part of you because it lives with you
unaweza kudhania ni sehemu yako, kwa sababu anaishi na wewe
and you have been with it for a long time.
na umekaa naye kwa muda mrefu.
And then some of these kupes, I discovered were people I liked.
Alafu baadhi ya hawa kupe nikagundua ilikuwa ni watu naowapenda.
I liked them so much.
Nawapenda sana.
But God says they are kupes.
Lakini Mungu akasema ni kupe.
What does a kupe do?
Sasa kupe anafanya nini?
It sucks. It sucks.
Ananyonya. Ananyonya na haongezi chochote.
And it adds nothing. I forgot one thing.
Nikasahau kitu kimoja.
It only adds bacteria.
Anaongeza tu vijidudu vibaya, bakteria.
So you know what the Lord did?
Kwa hiyo Bwana alichokifanya, akaleta mtikisiko
He brought a shaking in our ministry.
katika huduma yetu mwaka 95.
1995. I was shocked.
Nilishtushwa.
The people I trusted, I loved, were kupes.
Watu niliowapenda na kuwaamini walikuwa kupe.
That prophecy only took place 3 months. It was being fulfilled.
Na ule unabii ulitumia miezi mitatu tu kawa umeshatimia.
And the Lord knows you cannot go to the next level
Na Bwana anajua hauwezi kwenda katika kiwango kinachofuata
until some people are removed from your personal life.
mpaka baadhi ya watu waondolewe katika maisha yako binafsi.
I'm not saying you hate them.
Sisemi uwachukie.
No, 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 no.
Hapana.
But they will not help you go to your next level.
Lakini hawatakusaidia kwenda katika kiwango kinachofuata.
Not everybody that smiles at you
Sio kila mmoja anayekutabasamia
really loves you.
anakupenda kwa kweli.
So when God is about to take you to the next level,
Kwa hiyo Mungu anapotaka kupeleka katika kiwango kingine,
he removes certain people and he brings in other people.
anaondoa baadhi ya watu na analeta watu wengine.
So God brought Mark Kariuki.
Kwa hiyo Mungu akamleta Mark Kariuki, mtu mmoja tu,
Just one man. My mindset changed.
namna yangu ya kufikiri ikabadilika kabisa.
The people I'm found with,
Watu ambao nakutwa nao, kama ningekwambia,
if I was to tell you, they are not small.
sio wadogo.
Not because I want to be found with them.
Sio kwa sababu napenda nikutwe nao, Mungu amenipanda huko
God planted me there because I am stretching them.
kwa sababu ninakuwa,
I am stretching them.
kwa sababu mimi nawakuza
Exactly. And they are stretching me.
na wao wananikuza.
You need a relationship that stretches you
Unahitaji mahusiano ambayo yanakukuza
and you are stretching them.
na wewe unawakuza.
I can give you some of the examples.
Naweza kukupa baadhi ya mifano.
One of them is Musa Sono.
Mmoja wao ni Musa Sono.
You know Musa Sono?
Yeah.
You might have heard of him.
Inawezekana mmemsikia.
He's a close friend of mine.
Ni rafiki yangu wa karibu sana.
I preach for him every year.
Nahubiri kule kwake kila mwaka.
And he came to the funeral.
Na pia alikuja kwenye msiba wangu.
So he invited me.
Kwa alinialika, waweza kuja na kuhubiri kwangu ndugu.
Brother, can you come and preach? And so I went to preach.
Kwa hiyo nikaenda kuhubiri na nikakuta
And I found the stadium. The stadium.
uwanja umejaa.
Packed. His Easter conference, a stadium, big stadium.
Ulikuwa ni kongamano la Pasaka katika uwanja mkubwa wa mpira.
And I was the main speaker.
Na mimi nilikuwa ndio mnenaji mkuu.
And the other time, he says, brother, you are coming.
Na wakati mwingine akasema, ndugu unakuja na kwenda kuhudumu katika kanisa lake kubwa.
I got to minister in his big church. Huge church.
Kubwa sana.
Is it 22, 25,000? Huge.
Nafikiri wanakaa watu 25,000. Kanisa kubwa sana.
Then he says, brother, we are rushing now.
Akasema, ndugu, sasa tunafanya haraka,
You are going to preach in my satellite church.
utahubiri katika makanisa yangu madogo, kanisa yangu ambayo ni tawi, twende.
My branch church. Let's go. I went to his church, his branch church.
Nikaenda kwenye hilo kanisa ambalo ni tawi, hilo tawi watu 4,000.
4,000. Me, my main church is not even like this.
Mi kanisa yangu kubwa halifanani hata na hilo tawi lake.
I found members, senior members, diplomats, political party, high-ranking leaders.
Nikakuta pale washirika wakuu, mabalozi, viongozi wakuu wa kisiasa.
And you look at my brother Musa Sono, very, very, very humble.
Unamwangalia ndugu yangu Musa Sono, ni mnyenyekevu sana sana.
And when he comes to preach, you will not see him in a suit or a tie.
Na akija kuhubiri havai koti wala havai tai.
Just once in a while, you put a tie.
Mara moja moja tu atavaa tai.
Just once in a while.
Mara moja moja tu.
Very simple.
Ni mtu wa kawaida sana.
So God planted me among these guys.
Kwa hiyo Mungu akaniweka katikati ya watu hao.
When I'm ministering, they are amazed.
Ninapohudumu wanashangaa.
When God took me there, God began to do great things in their church.
Mungu alivyonipeleka kule, Mungu akaanza kufanya mambo makubwa katika makanisa yao.
When they hear Bishop Nwaka is coming in South Africa, oh my goodness, it's something else.
Wakisikia Bishop Nwaka anakuja kule Afrika Kusini, ni jambo jingine.
What am I talking about?
Naongelea nini?
You must have friends who will stretch you.
Lazima uwe na marafiki ambao watakukuza
Not sio kwa maneno tu, by what they have accomplished and they are going through.
kwa kile ambacho wameshakifanya na kile ambacho wanakwenda kukifanya.
This is what we call, come here, my brother, come here.
Na hiyo ndio tunayoita
Let's do this. Do this to me.
fanya.
Fanya hivi. This is what we call the anointing of association.
Hiyo ndio tunaita upako wa mahusiano.
Rubbing the anointing to each other.
Wakipaka upako mmoja kwa mwingine,
You become like the people you rub shoulders with.
unakuwa kama wale watu ambao unagusana nao mabega.
So how do you become big?
Unakuwaje mkuu
When your mindset is salary.
wakati namna yako ya kufikiria ni ndogo?
Salary.
Ni mshahara.
I was having a talk with my sister,
Nilikuwa naongea na dada yangu, akaniambia, unajua
and she told me, do you know what? It's because of what we were taught
ni kwa sababu ya yale ambayo tumefundishwa na wakoloni Waingereza.
by the colonials, the British. They raised us to work for a salary.
Walitufundisha kufanyia kazi mshahara.
The British system operated in that way.
Mfumo wa Uingereza ulikuwa unafanya kazi namna hiyo,
But you take your children to an American school, it's different.
lakini ukiwapeleka katika mfumo wa Kimarekani ni tofauti.
They train them to work for themselves.
Wanawafundisha kujitegemea.
In Britain, they train you to be employed.
Waingereza watakufundisha kuajiriwa.
American, they train you to stand for yourself, to create jobs, to be innovative.
Wamarekani wanakufundisha kufikiria, kusimama mwenyewe na kuwa mbunifu.
That's why you have people like the Steve Jobs, the Bill Gates, to be innovative, to be creative.
Ndio maana watu kama kina Steve Jobs, kuwa mtu mbunifu, kuwa mbunifu.
Then you come to the church.
Alafu unakuja kanisani, nao wanakufundisha kutegemea mshahara.
They also teach you to live on a salary. You come for prayer.
Unakuja kwenye maombi,
Prophet, pray for me.
nabii niombee,
Unataka nini? Nataka kazi. Niajiliwe kazi. I want to be employed.
nataka kuajiriwa.
That is your prayer.
Hayo ndio maombi yako.
It is your mind set.
Ni namna yako ya kufikiri.
Do you know what you are looking for?
Unajua unachotafuta?
You are looking for a salary, and you are not looking for an income.
Unatafuta mshahara na hutafuti kipato.
There is nothing wrong with a salary.
Hakuna jambo baya kupata mshahara,
It should be a small fraction of your income.
iwe ni sehemu tu ya kipato chako.
Come on, give it up to Jesus. Give it up to Jesus.
Hebu mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi.
Give it up to Jesus. A salary is okay, but don't depend on it, because it limits you.
Mshahara ni unafaa, lakini usiutegemee, kwa sababu unakuzuia, unakuwekea mipaka na hautaenda mbali.
It cages you, and you will never go far. Do you know that you are a creator?
Wewe ni muumbaji,
You have been created in the image of God.
umeumbwa katika sura ya Mungu.
You are innovative.
Wewe ni mvumbuaji, ni mbunifu.
You are creative. But why should you let people cage you?
Kwa nini unataka watu wakufungie katika sehemu moja?
Why should you be stranded when you are not stranded?
Kwa nini ukwamishwe wakati hujakwama?
Jamani, tuko pamoja? Nisonge mbele au mmechoka? People who are not moving,
Watu ambao hawasongi mbele, sio kwa sababu hawasongi mbele,
it's not because they are not moving. It's because they are not moving inside.
ni kwa sababu ndani ya akili zao ndio hawasongi mbele, wamesimama.
They have stopped. Companies that are dying because the CEOs
Makampuni yanayokufa kwa sababu viongozi wakuu
have now blank.
hawana tena wanachokiona, hawana tena mawazo mapya.
They have no creative ideas. You find they sell the company.
Wanauza kampuni, mtu mwingine anakuja, ndani ya mwaka mmoja wanaigeuza kabisa,
Somebody comes. Within 1 year, they turn it round. It becomes a major profit-making company.
inakuwa kampuni yenye kutengeneza faida kubwa sana.
They all had PhDs.
Wote walikuwa
They were educated, but one had no idea.
wasomi, lakini mmoja alikuwa hana mawazo mapya.
He went blank.
Aliishiwa.
As a man thinks,
Kama awazavyo nafsini mwake, ndivyo alivyo.
that's how a man is. Today I'm breaking the cage.
Leo ninavunja vile vibanda vilivyowafunga.
Today I'm breaking the cage. Today I'm breaking the cage.
Leo navunja vibanda vilivyowafunga.
You have seen your leader.
Mmemwona kiongozi wenu?
You have seen your mother here.
Mmemwona mama yenu hapa?
I listen attentively. She goes in front.
Nasikiliza kwa makini sana.
I said, Lord, this is a leader.
Anakwenda pale mbele. Nasema huyu ndio kiongozi.
She says, within 3 days, this thing you won't be seeing it.
Anasema ndani ya siku 3 hamtaona tena hiki kitu.
And within 1 week or 10 days or 2 weeks, there will be pieces of metal being put together here.
Na ndani ya wiki moja au siku 10 au wiki 2 watakuwa wanaweka suka vyuma huko juu.
Within 2 months, there will be iron sheets here.
Ndani ya miezi 2 watakuwa wanapiga mabati.
That's a leader.
Huyo ni kiongozi.
I said that's a leader.
Huyo ni kiongozi.
She inspires faith
Anaweka imani
even to people who do not have.
hata kwa watu ambao hawana imani.
But to have a leader who says,
Lakini ukiwa na kiongozi anayesema hatujui,
we don't know. We don't know what is next.
hatujui kinachofuata.
If you don't like what you are seeing about yourself,
Kama hupendi ambacho unakiona kuhusu wewe mwenyewe,
change what is inside you.
badilisha kilicho ndani yako.
Your neighbor can never be a problem
Jirani yako hawezi kuwa tatizo,
because they cannot dictate your destiny.
kwa sababu hawawezi kukuamulia hatima yako,
Not even the devil.
hata shetani.
That's why the devil brings lying spirits
Ndio maana shetani huleta roho zidanganyazo na anakudanganya kwamba hauwezi kufanikiwa
and he lies to you that you can never make it because you have never been to school.
kwa sababu hujawahi kusoma.
The mind.
Akili.
Change the way you carry yourself.
Jibadilishe jinsi ambavyo unaenenda.
I know where God is taking me.
Najua Mungu anakonipeleka.
I know.
Najua.
I'm not yet there.
Sijafika bado, lakini nikiangalia nyuma nimesonga sana, lakini najua anakonipeleka.
But when I look backwards, I have really moved. But I know where he's taking me. The mindset.
Namna ya kufikiri.
Don't let anybody bewitch you
Usikubali mtu yote akuloge
by believing a lie about yourself.
kwa kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe.
People say you can't make it.
Watu watakwambia huwezi kufanikiwa.
Did they create you?
Walikuumba?
You were in the mind of God.
Ulikuwa katika wazo la Mungu.
What have you believed about yourself?
Umeamini nini kuhusu wewe mwenyewe?
Our current president,
Rais tuliye naye sasa hivi, Rais Magufuli, napenda kitu fulani kuhusu Magufuli.
President Magufuli, I like something about him. Can I tell you what I like about him?
Nikwambie anachokipenda.
He likes saying, Tanzania is not a poor country.
Anapenda kusema Tanzania sio nchi maskini.
Am I right?
Ni kweli?
Am I right?
Ni kweli?
Is he right?
Je, yuko sahihi?
He's very positive.
Ni mtu ambaye yuko chanya mawazo yake.
Very positive.
Yuko chanya mawazo yake.
He knows their mountains. He knows their problems.
Anajua kuna milima na kuna matatizo, lakini anazungumza uwezekano.
But he speaks possibilities. That's a leader.
Huyo ni kiongozi.
Now he's being respected all over the world.
Sasa anaheshimika dunia nzima, hata wale waliomtilia mashaka.
Even those who doubted him. Am I CCM? No. Am I CCM?
Je, mimi ni CCM?
No.
Hapana.
What is your other party? Chadema.
Chadema.
Am I Chadema?
Mimi ni Chadema?
No.
Hapana.
Whom am I?
Mimi ni nani?
Prophet.
Nabii.
Man of God.
Mtu wa Mungu.
I'm not partisan.
Mimi siko mtu wa chama.
Because parties come and they will go. The church will never go.
Kwa sababu vyama vinakuja na kuondoka, lakini kanisa halitaondoka.
And that's why pastors must be very careful.
Ndio maana wachungaji inabidi wawe waangalifu sana.
They must promote Jesus, not a party.
Wamuinue Yesu, sio chama.
But allow me to talk about Magufuli.
Lakini niruhusu tu nakubali kabisa alikisema Tanzania sio nchi maskini.
I fully agree when he says Tanzania is not a poor country. And one of his vision is to raise billionaires in Tanzania.
Na mojawapo ya maono yake ni kutengeneza mabilionea katika Tanzania.
That's what we are preaching.
Ndio tunachohubiri.
That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
It is the mindset.
Ni namna ya kufikiri.
We were in Zambia reading that now Tanzania is a mid or lower income.
Tulikuwa Zambia tunasoma Kwamba Tanzania sasa ni nchi ya uchumi wa kati wa chini.
5 years before what you were anticipating.
Miaka 5 kabla ya kutarajia jambo hilo.
I mean, Zambia, that's what we are ready.
Ndio tunachosoma kule Zambia.
How you are moving very fast.
Jinsi mnavyokwenda kwa kasi kubwa.
It is the mindset.
Ni namna ya kufikiri.
So it's not where you are that matters.
Kwa hiyo sio pale ulipo ambapo haijalishi pale ulipo.
It is who you are that matters.
Ni wewe ni nani, hiyo ndio inayojalisha.
Because who you are changes where you are.
Kwa sababu kile ulicho kinabadilisha.
Who you are changes where you are.
Kinacho wewe jinsi ulivyo inabadilisha pale utakapokuwa.
Exactly. And where you are.
Na pale ulipo.
Let me put it this way.
Ngoja niweke hivi.
Slowly.
Taratibu.
It's not where you are that matters.
Sio pale ulipo ambayo inajalisha.
You can be in Majengo.
Unaweza kuwa Majengo kama mimi.
Like me. I came from Majengo.
Natoka Majengo.
You can be from Mabatini.
Unaweza kuwa kutoka Mabatini.
Like her.
Kama babangu.
That's where she came from.
Ndio babangu alikotoka.
Yeah. Mabatini.
Mabatini.
I've done some research.
Nimefanya utafiti.
So it is not where you are that matters.
Kwa hiyo sio pale ulipo ambapo panajalisha.
But what matters is who you are.
Kinachojalisha Ni wewe ni nani.
Because who you are changes where you are.
Kwa sababu vile ulivyo inabadilisha pale ulipo.
Whoever thought we can have such a beautiful building in Kawe here?
Nani angedhani tungekuwa na jengo zuri namna hii katikati ya Kawe?
And look, we are changing where we are.
Tunabadilisha pale ile eneo tulilopo kwa sababu ya vile ulivyo.
Because of who you are. The mindset.
Namna ya kufikiri.
So Jabez prayed,
Yabesi akaomba,
enlarge my territory.
panua hema yangu.
Enlarge.
Panua
My capacity.
uwezo.
A friend of mine came to me
Rafiki yangu alinijia,
who has been with me for about 38 years.
ambaye amekuwa na mimi kwa miaka kama 38.
And he is not moving.
Na hasongi mbele.
I left him behind. He's not moving.
Nilimwacha huko nyuma, hasongi mbele.
I helped him go to Bible college.
Nikamsaidia aende chuo cha Biblia.
He's not moving.
Hasongi mbele.
He's been to Bible college.
Ameenda chuo.
He's a good friend of mine. I like him.
Rafiki yangu sana nampenda.
But he's not in the inner circle.
Lakini hayupo katika moto wangu wa karibu.
Because he can stop me from moving.
Sema anaweza kunizuia nisonge mbele.
So I met him.
Kwa hiyo nikakutana naye.
And this is what I said.
Nikamwambia,
Imagine, after 25 years, his church is about 70 members.
fikiria, baada ya miaka 25, Kanisa lake ni kama watu 70.
25 years.
Miaka 25.
Local church, 70.
Kanisa moja watu 70 tu.
I look at his finances. I look at his finances.
Nikamwangalia katika fedha zake na pale wanapokaa.
The way they are staying. Then I said, out of a burden, tell me,
Nikasema, kutoka katika mzigo, hebu niambie,
what do you want to do?
Unataka kufanya nini?
What do you want to accomplish in 10 years from now?
Unataka kutimiza nini katika miaka 10 kuanzia sasa?
Because I'm preaching a decade.
Kwa sababu nahubiri habari ya muongo, miaka 10.
The anointing for a decade.
Upako kwa miaka 10.
Not for 1 year.
Sio mwaka mmoja.
What do you want to achieve in 10 years?
Unataka kufanya nini katika miaka 10?
You know what he told me?
Unajua alichoniambia?
I want to have a mega church in the city.
Nataka kuwa na kanisa lile kubwa kabisa katika jiji.
I got annoyed in my spirit.
Ndani ya roho yangu nikakasirika.
Because this is what he has been saying all the 25 years.
Kwa sababu miaka yote 25 amekuwa akisema maneno hayo hayo.
You know what I told him?
Nikamwambia,
I said, you will not scare me with your big vision.
Nikamwambia huwezi kunitisha na maono yako makubwa.
You won't scare me.
Huwezi kunitisha.
And I won't believe it.
Na wala siwezi kuyaamini.
But first of all, show me the capacity that you have
Ni jambo la kwanza. Nionyeshe uwezo ulionao
to have a mega city.
kuwa na kanisa kubwa.
You have not built your capacity.
Haujajenga uwezo wako.
And you think you will just have a bigger church in a city
Unadhani utakuwa na kanisa tu kubwa ndani ya jiji.
That's why the intellectuals, they will tell you capacity building.
Ndio maana wasomi watakwambia kujenga uwezo.
And what is capacity building?
Kujenga uwezo maana yake nini?
What leadership do you have?
Aina gani ya uongozi ulionayo?
Have you Do you have a trained leadership?
Je, una viongozi ambao wanapata mafunzo?
Skilled leadership?
Wenye ustadi katika kazi?
Do you have a training program?
Je, una mipango ya mafunzo?
Do you have a team?
Una team Na timu mbalimbali.
And teams. He just looked at me like this.
Akanitazama tu.
And by the grace of God.
Na kwa neema ya Mungu.
And I said, why don't you join somebody who has got all these things?
Kwa nini usiungane na mtu mwingine ambaye ana mambo hayo yote uliyotaja?
Because you have a gift.
Kwa sababu una karama.
You have a grace.
Una neema.
Not everybody can be a set man, a set leader.
Sio kila mtu anaweza akawa kiongozi wa ngazi fulani.
Some people, you can be very successful supporting a man of God, a woman of God.
Mtu mwingine unaweza ukafanikiwa sana katika kumtegemeza mtumishi wa Mungu.
Not everybody is a set man.
Sio kila mtu ambaye ametumwa.
Yeah. Au kiongozi wa kwanza, sio kila mtu. I told him that.
Nikamwambia.
He went and prayed about it.
Akaenda akaombea swala hilo.
That was about some 8 months ago.
Kama miezi 8 hivi imepita sasa.
Is it 6? So he came to me.
Akaja kwangu.
I want to work with you.
Nataka kufanya kazi na wewe.
I want to work with you.
Nataka kufanya kazi na wewe.
You are my friend.
Wewe ni rafiki yangu.
But I have no problem for you to be my boss.
Sina tatizo wewe kuwa bosi wangu.
I want to work with you.
Nataka kufanya kazi na wewe.
He humbled himself.
Akajinyenyekeza.
I would rather be an assistant pastor
Bora niwe mchungaji msaidizi
to a man of God who has influence in the city
kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana athari katika jiji
than to be a chief bishop over 12 people.
badala ya kuwa askofu mkuu wa watu 12.
Say it again.
Bora nikaenda kutumika chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ana athari katika jiji badala ya kuwa askofu mkuu wa watu 12.
It is just pride.
Ni kiburi tu.
It's emptiness.
Ni utupu.
Your mindset.
Namna ya kufikiri.
I want to say, you are more than able.
Nataka kusema Mnaweza zaidi ya kuweza.
I say you are more than able.
Mnaweza zaidi ya kuweza.
Let no one bewitch you.
Usikubali mtu akuloge.
Not even your parents.
Hata wazazi wako.
Who will compare you with your brothers and sisters.
Ambao wanakulinganisha na dada zako na kaka zako.
And they'll say you are not like him.
Wanasema wewe sio kama huyu.
You are going to surprise them.
Utawashangaza.
I say you are going to surprise them.
Utaenda kuwashangaza.
And I pray that they live long lives.
Na naomba waishi maisha marefu.
Because you shall surprise them.
Kwa sababu utawashangaza.
Never believe a lie about yourself.
Usikubali uongo wowote kuhusu wewe.
No matter who says it.
Haijalishi nani amesema.
Can you read for me Isaiah 49 verse 20?
Isaya 49 na mstari wa Isaiah 49 Mstari wa 20.
And verse 20.
Isaya 49.
What is it saying, my sister? Isaiah 49 verse 20.
Isaya 49 mstari wa 20. Biblia inasema, watoto ulionyang'anya watasema masikioni mwako.
Read again.
Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako.
You see?
Mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi.
This place, hapa mahali
Mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi.
ni pembamba. It is just too small. Too small. Hapanitoshi hapa.
Ni padogo mno, pembamba.
The potential that I have.
Uwezo nilionao.
Apostle Lilian and Apostle Ndege, this place here is just too small for you.
Mtume Lilian na Mtume Ndege. Hili eneo hapa ni dogo sana kwenu.
To many people it's very big.
Kwa watu wengi ni pakubwa mno.
But to God, what he has put in you, it is just too small.
Lakini kwa Mungu, kile alichoweka ndani yako ni padogo sana.
Ni mwanzo tu, sio mwisho. Read.
Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi. Nipe nafasi nipate kukaa.
Nipe nafasi. Even where you are working, it is too small for you, my friend.
Hata kule unakofanya kazi ni padogo sana kwako, ndugu yangu.
It's a big place for many other people.
Ni mahali pakubwa kwa watu wengine wengi.
Even look at people who look at you, they say, wow.
Hata wanaokuangalia wanasema wow.
But God says, too small.
Lakini Mungu anasema Ni padogo sana.
It is only a school preparing you for what is coming.
Ni shule kukuandaa tu kwa kile kinachokuja.
Hallelujah. It is a school God is preparing you for what is coming.
Hallelujah. Ni shule Mungu anakuandaa kwa kile kinachokuja.
Read, shout that scripture again.
Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapa nitoshi,
Watasema masikioni mwako lazima usikie. It is too small. Hapa nitoshi. Why? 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 Why?
nipe nafasi nipate kukaa.
It's not everybody saying hapa nitoshi. Sio kila mtu.
Sio kila mtu anayesema hapa nitoshi.
Sio kila mtu anasema kwamba hapa nitoshi. Wengine wanasema pananitosha sana, pananitosha. Lakini wao wanasema hapanitoshi kwa sababu unajua kile Mungu ameweka ndani yako ni kikubwa mno. That which God has put in you
Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ni kikubwa mno.
is just too big. It's too big.
Ni kikubwa mno.
And there is no debate.
Na hakuna majadiliano.
Because the person who knows better about you, it is you, not your neighbor.
Kwa sababu anayejua mambo kuhusu wewe ni wewe mwenyewe na sio jirani yako.
Sometimes your husband can doubt you.
Mara nyingine mume wako anaweza kukutilia mashaka.
Even your wife can doubt you.
Hata mkeo anaweza kukutilia mashaka.
Your father can doubt you.
Baba yako anaweza kukutilia mashaka.
Your children can doubt you.
Wanao wanaweza kukutilia mashaka.
But God, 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 you cannot deny yourself.
Lakini Mungu, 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 huwezi kujikataa mwenyewe.
You cannot doubt yourself.
Huwezi kujitilia mashaka mwenyewe.
Why doubt yourself?
Kwa nini ujitilie mashaka?
They doubted Joseph.
Walimtilia mashaka Yusufu na akaonyesha kwamba wamekosea.
He proved them wrong. And I say you are going to prove them wrong.
Na wewe pia utaonyesha kwamba wamekosea.
Those who doubted you, you shall prove them wrong in the name of Jesus.
Wale waliokutilia mashaka utaonyesha wamekosea katika jina la Yesu.
Sit down. My daughter,
Binti yangu,
my last born, I wish you can see her.
mtoto wangu wa mwisho, natamani mngemuona.
She's 21 years old and she's doing fourth year medicine.
Ana miaka 21, yuko mwaka wa 4 katika udaktari.
This girl is different.
Huyu mtoto ni wa tofauti.
She has a very strong calling of God
Ana wito mkubwa sana wa Mungu juu ya maisha yake.
over her life. And 3 weeks ago, she spoke in the church for about 40 minutes.
Na wiki 3 zilizopita alizungumza kanisani kwa kama dakika 40.
The whole church was moved.
Kanisa lote liliguswa.
She was the first speaker when my wife passed away.
Alikuwa mnenaji wa kwanza wakati mke wangu amefariki.
She said, "Daddy, I want to say something."
Akasema, baba, nataka kusema neno.
She prepared a speech.
Akaandaa hotuba.
And then when she went in front, she said, "The Lord said, I shouldn't read the speech.
Alipokwenda mbele akasema, Bwana amesema nisisome hiyo hotuba, nisome kutoka ndani ya moyo wangu.
I should speak from myself." And she spoke.
Na akasema, waulize waliokuwepo, Apostle Ndege alikuwepo,
Ask all those who were there. Apostle Ndege was there. The home, ask them, Mwakasege they were there.
waulize kina Mwakasege walikuwepo, wote waliguswa.
They were all moved. A 21-year-old girl.
Mtoto wa miaka 21.
But look at what she told me.
Lakini angalia alichoniambia, baba,
"Dad, I don't feel I will stay in Zambia when I finish school."
sijisikii, sidhani kama nitakaa Zambia nikimaliza shule.
What is this girl talking about?
Huyu msichana anaongea nini?
I said, "Why?"
Nikasema, kwa nini?
The things I want to do that God has put in me, Zambia is too small for me.
Mambo unataka kuyafanya ambayo Mungu ameweka ndani yangu, hapa Zambia ni padogo sana kwangu.
21-year-old girl.
Binti wa miaka 21.
And so you know what I said?
Unajua nilichosema?
"Okay, my daughter, let God be God.
Nikasema, sawa binti yangu, wacha Mungu awe Mungu, tutakuwa tunakuombea.
We shall be praying for you." It would be wrong for me to say,
Itakuwa ni kosa kwangu kusema wewe una kiburi, unadhani wewe ni nani?
you are proud. Who do you think you are? You think all of us who have stayed in Zambia don't have things here?
Unadhania sisi wote tuliokaa Zambia hatuna vitu humu?
So I chose not to get offended.
Kwa hiyo nikaamua nisikwazike,
Because she's telling us why in Zambia.
kwa sababu anatuambia sisi ambao tuko Zambia kwamba Zambia ni ndogo sana kwake,
It's too small for me. According to this scripture, it is too small for me.
kutegemea na hayo maandiko, ni padogo sana kwangu, nipeni nafasi.
Give me space. You are where you are
Uko hapo ulipo
because of your minds.
kwa sababu ya jinsi yako ya kufikiri.
Jamani, jamani, huyu shetani jamani, mimi ningefika mbali. Shetani sio shetani, ni mawazo yako unavyofikiri ndio tatizo. Kama ni shetani basi amekudanganya.
Ndio kazi amefanya. Alafu umeamini maneno ya shetani. But I say today, you are free.
Lakini nasema leo uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free from every stronghold.
Uko huru. Kutoka katika kila ngome.
You are free.
Uko huru.
The devil you like pulling down, tunakuleta chini katika jina la Yesu.
Huyo shetani ambaye mnamvuta kila siku.
Unajua anakaa wapi? Anakaa ndani ya mawazo yako, fikiria yako. So you think the devil is in the clouds. He's in your mind. That's where the strongholds are.
Yuko ndani ya akili yako, ndiko ambako kuna ngome.
Sit down. Can I tell you something encouraging?
Niambie kitu cha kutia moyo.
From today, you shall think differently.
Kuanzia leo utawaza tofauti.
You shall think differently.
Utawaza tofauti.
Where your friends they say you cannot do, you will say, I will do it.
Rafiki yako anaposema hutaweza, utasema nitafanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
You shall think differently.
Utawaza tofauti.
Where people say you cannot do it, you will say, I am able.
Watu wanaposema huwezi kufanya, utasema ninaweza.
I will do it.
Nitafanya.
Where people are seeing problems, you shall see opportunities.
Watu wanaposema matatizo, wewe utaona fursa.
Where they are seeing problems, you shall see opportunities.
Wanapoona matatizo, utaona fursa.
Where people are stuck, you shall see a way.
Watu ambao wanaona giza, wewe utaiona njia.
I declare your mind free.
Natangaza akili yako uwe huru.
Free.
Huru.
Your mind free.
Akili yako iko huru.
Your mind is free.
Akili yako iko huru.
Your mind is free.
Akili yako iko huru.
I declare you are a creator.
Natangaza wewe ni muumbaji.
You are innovative.
Wewe ni mvumbuzi.
You are creative.
Wewe ni mbunifu.
I declare your mind
Natangaza akili yako, akili yako imejaa majibu, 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 majawabu, majibu.
is full of solutions. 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 I declare your mind is full of solutions.
Natangaza akili yako imejaa majawabu, majawabu.
Solutions. That's why they will promote you at work.
Ndio maana watakuinua kazini kwako.
Because when your boss is stuck, you shall come with an answer.
Wakati bosi wako amekwama, utakuja na jibu.
That's why you shall be elevated.
Ndio maana utainuliwa.
When your father is confused, you will come with an answer.
Baba yako akichanganyikiwa, utakuja na jibu.
I declare wisdom.
Natangaza hekima.
Wisdom in your life.
Natangaza hekima katika maisha yako.
I declare understanding.
Natangaza uelewa.
That's why.
Ndio maana, ndio maana, ndio maana Sulemani akaomba, Bwana, usinipe fedha, nipe hekima, nipe uelewa, hekima, uelewa.
That's why. That's why Solomon prayed, Lord, don't give me money. Give me wisdom. Give me understanding. Wisdom. Understanding. Shout with me and say, wisdom.
Piga kelele pamoja nami. Nasema, hekima, hekima.
Wisdom. I want to hear you.
Nataka kuwasikia.
Shout with me.
Piga kelele pamoja nami.
Say wisdom.
Sema hekima, ufahamu.
Understanding. Sit down. Through wisdom and understanding, a house is built.
Kupitia hekima na ufahamu, nyumba hujengwa.
Through wisdom and understanding, a church, a ministry is built.
Kwa njia ya hekima na maarifa, kanisa, huduma inajengwa.
Through wisdom and understanding, a marriage is established and preserved.
Kupitia hekima na ufahamu, ndoa inathibitishwa na kutunzwa.
How are you? I've just seen my girl. She was with me in Zambia.
Alikuwa nami kule Zambia.
Through wisdom and understanding,
Kupitia hekima na ufahamu,
you can ask for money.
waweza kuomba hela.
Money. When money comes, it does not find wisdom.
Fedha ikija haikuti hekima, inakimbia, haitakaa mikononi mwako.
It runs away. It will not stay in your hands. Money cannot stay in a hand where there is no wisdom and understanding.
Fedha haziwezi kukaa katika mikono ambako hakuna hekima na ufahamu.
That's why wisdom has a very close sister, twin sister, called understanding.
Ndio maana hekima ina dada yake wa karibu sana, ni pacha wake, anaitwa ufahamu.
Many people have failed to build big mega churches,
Watu wengi wameshindwa kujenga makanisa makubwa sana,
not because they are anointed.
sio kwa sababu hawana upako.
They are very anointed, more powerful preachers like me.
Wana upako sana, wana nguvu zaidi kama mimi, lakini hawana hekima na ufahamu.
But they do not have wisdom and understanding.
Because with wisdom and understanding, I'll look at my sister here, look at a gift, understanding will say, she's not supposed to be an usher.
Kwa sababu kwa hekima na ufahamu nitamwangalia dada yangu hapa, nitaangalia karama, na ufahamu utasema hafai kuwa mhudumu,
She was supposed to be in intercession.
anatakiwa kuwa katika maombezi.
Understanding will say, my friend here is not supposed to be one who is preaching, but is supposed to be the administrator, because he has all the skills.
Na ufahamu utasema ndugu yangu hapa hatakiwi kuwa anayehubiri, lakini anatakiwa kuwa mtawala, kwa sababu ana ujuzi wote.
But the church is lacking skills, organization, administration.
Lakini kanisa linakosa ujuzi, utawala. Utawala.
Do you know why?
Kwa nini?
Because lack of understanding, we position people where they are not supposed to be.
Kukosa maarifa, tunawaweka watu ambako hawatakiwi kuwa.
But when understanding comes, you may want to preach.
Lakini hekima ikija, ufahamu ukija, unaweza kuhubiri, nitakwambia kaa chini.
I'll say, sit down. You can preach.
Unaweza kuhubiri, lakini kanisa hili linapungukiwa na neema hii, na wewe una neema hiyo.
But this church lacks this grace. And you have the grace. So sit here.
Kaa hapa,
Be our marriage counselor.
uwe mshauri wetu wa ndoa.
Are you hearing?
Mnanisikia?
Wisdom and understanding.
Hekima na ufahamu.
Pray for Bishop Ndegi.
Muombeeni Mtume Ndegi, ana moyo mzuri.
He's got a great heart. Pray for his wife.
Muombee mke wake, ni wa ajabu,
She's just incredible. Because God is taking them to the next level.
kwa sababu Mungu anapeleka katika kiwango kingine.
Therefore, God is increasing
Kwa hiyo Mungu anaongeza hekima na ufahamu.
wisdom and understanding. I love this.
Napenda hii.
Do you know that 3/4
Unajua, robo tatu
of the apostles of Jesus never came from the church?
ya mitume wa Yesu hawakutokea kanisani,
They came from the marketplace.
walitokea huko masokoni.
He never got them from the synagogue.
Hakuwapata kwenye sinagogi.
Where did God get Peter?
Mungu alimpata wapi Petro?
Where did Christ get Peter?
Alimpata wapi Petro?
He was fishing by the shore there.
Alikuwa anavua samaki kule katika ufukwe.
And what does he say?
Na anasemaje?
Through wisdom and understanding, I will make you a fisher of men.
Kupitia hekima na maarifa nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
He goes to Matthew, the tax collector, not in the synagogue.
Anakwenda kwa Mathayo, mkusanya kodi, sio kanisani, kwenye sinagogi.
He finds him, he was TRA.
Alimkuta huko TRA.
Matthew, TRA. The Lord says, huyu ana ujuzi sana wa pesa, tax na kila kitu.
Bwana akamwambia,
Come follow me.
njoo unifuate.
He followed another one
Akamfuata mwingine
who is not an apostle but very influential,
ambaye alikuwa sio mtume, akamfuata Zakayo juu ya mti, sio kwenye sinagogi.
Zacchaeus, on a tree. Not in the synagogue. Come down.
Akamwambia shuka, nakuhitaji.
I need you. So wisdom will locate the right people to you.
Hekima, utawapata watu sahihi kwako.
You know, Apostle Lilian,
Mtume Lilian,
I've been praying for a shift in our local church.
nilikuwa nikiomba juu ya mabadiliko katika kanisa letu.
And then God brings somebody.
Mungu akamleta mtu.
And then the Lord says, second Sunday,
Mungu akasema, Jumapili inayofuata kabla hata hajakaa,
before he even sits, give him this assignment without a title.
mpe hii kazi pasipokuwa na cheo chochote.
We shouldn't rush to give titles,
Tusikimbilie kuwapa watu vyeo,
but let's be quick to give them assignment.
lakini tuwe wa haraka kuwapatia kazi ya kufanya.
And he's doing wonders.
Na anafanya maajabu.
He's doing wonders.
Anafanya maajabu.
What Living Water needs for the next level
Kile ambacho Living Water inahitaji kwa ajili ya ngazi inayofuata hakiko nje, kipo humu ndani.
is not outside. It's here. You are here.
Mpo
You are amazing.
ni watu wa ajabu.
But the problem is some of you do not know what you possess.
Tatizo lenu ni kwamba kuna wengine hamjui mmemiliki kitu gani.
Some of you are just staying in this church doing nothing.
Wengine mnakaa hapa hamfanyi chochote.
So what does God say to Moses?
Kwa hiyo Mungu akamwambia ni Musa, nimekupa Bezaleli,
I've given you Bezalel. I've filled him with the Holy Spirit, skill, knowledge.
nimemjaza na Roho Mtakatifu, ustadi, maarifa.
So Spirit of God is not enough.
Kwa hiyo Roho Mungu peke yake hatoshi.
There must be skill.
Lazima ipo ustadi na maarifa katika eneo hilo, chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
There must be knowledge in that field under the power of the Holy Spirit.
We have different skills here.
Hapa tuna ujuzi wa namna mbalimbali.
We have serious accountants here
Tuna wahasibu wazuri mahali hapa ambao wanakuwa na ujuzi huo.
who have skills of that. We have serious administrators.
Tuna watawala wazuri.
We have serious marketeers, advertisers.
Kuna watangazaji wazuri wa biashara.
But when you come to church, you pack all your skills.
Lakini ukija kanisani mnatunza hizo ujuzi wenu wote, mnaufungia
You pack them. And you are not contributing to the well-being of the church.
na hamchangii kabisa katika ustawi wa kanisa.
From today, if you know you have any skill,
Kuanzia leo, kama unajua una ujuzi wowote, njoo kwa Mtume Lilian, mwambie mama, nataka kuchangia katika huduma yetu, katika kanisa letu, katika namna hii.
come to Apostle Lillian and say, Mom, I want to contribute to our ministry, to our church, in this way. Is it okay?
Inafaa?
Please teach me.
Nifundishe, nielekeze.
Please train me. Is it okay?
Je, inafaa?
I don't just want to be sitting in the church.
Sitaki kukaa tu kanisani.
Go to Apostle Ndegi, the father of the ministry.
Nenda kwa Mtume Ndegi, baba wa huduma, mwambie nimechoka, nataka kufanya kitu katika kazini kwetu, kampuni yetu, nimeleta hela nyingi sana,
Say, I am tired. I want to do something at our work, in my company. I have brought a lot of money. I want to contribute to this church.
nataka kuchangia kanisani hapa.
Listen.
Sikiliza,
Why should the house of God
kwa nini nyumba ya Mungu
be deprived of giftings and skills when you are here?
izuiliwe karama na ujuzi wakati nyie mpo?
This is the place of excellence, where the world will come and learn excellence.
Hapa ndio mahali pa ubora. Dunia itatoka kuja kujifunza ubora,
The way we handle protocol, excellence.
tunavyofanya mambo ya itifaki,
The way we handle timekeeping.
utunza muda.
If you say you'll be here 8 hours, you must be here 5 minutes to 8.
Ukisema utakuwepo hapa saa 2, utakuwepo dakika 5 kabla ya saa 2.
And if you are late, you can phone.
Na ukichelewa
I'm running late because of traffic.
unapiga simu, nachelewa kwa sababu ya magari barabarani.
When you arrive, I'm sorry for keeping you waiting for 10 minutes.
Unapofika sema samahani kwa kukusubirisha kwa dakika 10.
I'm sorry. It was because of this.
Samahani, ilikuwa kwa sababu ya jambo hili.
Excellence.
Ubora.
People cannot trust you if they cannot even trust you in timekeeping.
Watu hawawezi kukuamini. Hawawezi kukuamini katika kutunza muda.
It is in small things that integrity is established.
Ni mambo madogo madogo, lakini uadilifu unathibitishwa, sio katika mambo makubwa.
It's not in big things. This place shall be a place of excellence.
Lazima pawe mahali pa ubora.
Excellence.
Ubora, utawala,
Administration. Musicians.
wanamuziki.
I love the way you are doing it.
Napenda wanapofanya kazi yao wote nyie.
All of you. I have always known the spirit of a Bishop Ndegi, Apostle Ndegi, and his wife, right from the beginning.
Mara zote nimejua roho ile alionao Mtume Ndegi na mke wake tangu mwanzo,
Bishop Ndegi, before he even became a preacher,
hata kabla hajawa mhubiri, Apostle Ndegi ni mkarimu sana.
very generous. He would take me and my wife. That time he was a businessman.
Alikuwa mfanya biashara, anachukua mimi na mke wangu, anatununulia vitu.
He would buy things for us. When he goes out, he comes, he makes sure he has got some suits for his wife and for my wife.
Akitoka, akirudi, anahakikisha ana suti ya mke wake na ya mke wangu.
And you think I can abandon Apostle Ndegi today?
Na unadhani naweza nikamwacha leo Apostle Ndegi?
I led him to Christ?
Nimemuongoza kwa Kristo?
No!
Hapana.
I will never abandon him.
Siwezi kumwacha.
He's my son.
Ni mwanangu.
Where he's wrong, I will correct him.
Anapokosea nitamsahihisha.
Where he does well, I'll say congratulations.
Akifanya vizuri nitampa hongera.
Because I am here to strengthen, to encourage them to move forward.
Kwa sababu niko kumtia nguvu, kumfanya songe mbele.
And to tell them, forget about the past.
Mwambie wasahau yaliyopita, maana hatima iko mbele.
The future is ahead of you. You may have made some mistakes in the past, but don't stay in the past.
Inawezekana ufanya makosa huko nyuma, lakini usikae huko nyuma, songa mbele,
Move on. Just like we are all moving on.
kama ambavyo wote tunasonga mbele.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
how much have you contributed to this church?
umechangia kiasi gani kwenye hili kanisa?
You may not have the money, but you have the skill.
Inawezekana huna fedha, lakini una ujuzi.
Instead of us hiring somebody,
Baada ya siku kumuita mtu na kumlipa,
you are here.
wewe uko hapa.
When you contribute your skill, that is money.
Unapochangia ujuzi wako, hiyo ni fedha.
Like now we are building here.
Kama sasa tunajenga, wengine pengine hamna fedha,
Some of you may not have money, but you are a very good plumber.
lakini ni fundi bomba mzuri.
You will say, I'll be here as a plumber.
Utasema mimi nitakuwepo hapa kama fundi bomba, sihitaji kulipwa.
I don't need to be paid. I'm here as an electrician.
Niko hapa kama fundi wa umeme, nitafanya kazi.
I'll do the job. Ask your neighbor now.
Muulize jirani yako sasa.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Ask your neighbor, Neighbor.
Muulize jirani yako, Jirani,
Ask your neighbor, neighbor.
jirani,
Je, umebarikiwa? Ask your neighbor, neighbor.
neighbor, jirani, je, akili yako ikoje leo?
How is your mind today? Are you set free in your thinking?
Umewekwa huru katika namna yako ya kufikiri?
People should not impose themselves in your life.
Watu wasijiingize katika maisha yako, wasije juu ya maisha yako,
Impose. Impose. Wasijilazimishe.
wasijilazimishe katika maisha yako.
People should not impose.
Watu wasijilazimishe katika maisha yako,
They should come in by invitation.
waalikwe, waje kwa mwaliko.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. They should come in your life by invitation.
Haleluya! Waje kwenye maisha yako kwa mwaliko.
Lakini mbona yule aliingiaje? Aliingiaje kwenye maisha yako? Ulimwalika au alijilazimisha? How did that guy enter?
Yule alikujaje yule bwana katika maisha yako?
Especially that girl, your friend.
Hasa yule msichana, yule rafiki yako, aliingiaje?
How did she enter? Did you invite her?
Ulimwalika?
How can two walk together
Wawili wawezaje kutembea pamoja isipokuwa wamepatana?
unless they have agreed? You young ladies, how do you accept a guy to marry you?
Mabinti, unakubalije kijana akuoe?
He just tells, I love you.
Amekwambia tu nakupenda,
And you say, I love you also, I'm ready, marry me.
unasema na mimi nakupenda pia, tunapendana, unioe.
Do you know where he's going?
Unajua anakokwenda?
Do you know his vision?
Unajua maono yake?
What about if his vision is having a child every year?
Je, kama maono yake ni kuzaa mtoto kila mwaka,
And you discover only when you are married.
afu unagundua ukiwa umeshaolewa,
At least even that one has a vision.
angalau hata huyo ana maono.
But there are others who have no vision at all.
Kuna wengine hawana maono yoyote.
No, the Lord has provided. Mungu amejibu maombi. Mungu anajibu maombi. Na ni kweli amejibu, lakini umekaa naye, umemuuliza anaenda wapi maono yake. Have you asked?
Umeuliza,
Why are you so desperate?
kwa nini unaonekana kama una uhitaji sana?
You are so desperate
Una uhitaji sana wa kuolewa,
such that even wrong people qualify.
kiasi kwamba hata watu ambao hawafai wanapata kibali kwako.
I say you are delivered.
Umefunguliwa.
I say you are delivered.
Nasema umefunguliwa.
I say you are delivered.
Nasema umefunguliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mindset.
Namna ya kufikiri.
Celebrate yourself.
Jisherehekee mwenyewe.
Value yourself.
Jithamini.
If you don't value you, everyone will put a price tag on you.
Usipojithamini, kila mmoja atakuwekea bei yake.
Value yourself.
Jithamini.
Tell your neighbor, neighbor, value yourself.
Mwambie jirani yako, jirani, jithamini.
If you don't value yourself, any boss will give you anything for a salary.
Usipojithamini, kila bosi atakupa chochote kile kama mshahara.
You'll accept anything.
Utapokea kitu chochote kile.
That's why when they are interviewing you,
Ndio maana wanapokufanyia usaili wanakuuliza
they'll ask you, so how much do you want to be? How much were you being paid where you were working?
ulikuwa unalipwa shilingi ngapi ulikotoka?
A million moja. So how much do you expect us to pay you?
Kwa hiyo unatarajia tukupe shilingi ngapi?
Yoyote ile. Yoyote ile. And you think that is being humble.
Alafu unadhania huo ndio unyenyekevu.
Just say, I want 6 million.
Sema nataka milioni 6.
Oh, wanashtuka. Yes, that's what I want.
Ndio nachotaka.
Because I'll do this. I'm not just an accountant.
Sababu nitafanya hiki. Mimi sio tu kwamba ni mhasibu, lakini pia
I'm also professional in purchasing and supply.
ni mtaalamu katika manunuzi.
So you don't need to employ another person.
Kwa mhitaji kuajiri mtu mwingine.
Not only that, I'm very good at IT.
Sio hivyo tu, ni mzuri sana katika masuala ya tehama.
So I'm bringing a lot of value.
Kwa naleta thamani kubwa.
Fourthly, I have got so many connections.
Ya nne, na mitandao mikubwa sana ndio wakifanyia biashara, nitawaleta hapa.
Those I've been doing businesses for, I'll be bringing them here. So you can't give me 1 million.
Kwa hamwezi kunipa milioni 1, bora nirudi nilikotoka.
I would rather go back where I'm coming from.
Oh, okay.
Okay.
Okay, but it's too much.
Lakini hizo ni hela nyingi mno.
It's too much.
Hela nyingi mno.
Come down.
Shuka kidogo.
Then tell, okay, give me what is your offer.
Sababu nipeni kwanza ofa yenu.
Okay, maybe 2 million. No.
Milioni 2. No, hapana, hapana.
You guys, you're not serious.
Anye hammaanishi, mnatania.
Find somebody else.
Tafuteni mtu mwingine.
Even pretend as if you're going.
Jifanye kama unaondoka vile.
Okay, let's talk.
Sasa basi tuzungumze.
Okay, please. On probation, we'll give you 3 million.
Tafadhali katika kipindi cha uangalizi tutakupa milioni 3.
Then after when is my probation ending?
Muda wangu wa uangalizi unaisha lini?
3 months, 6 months.
Miezi 3, miezi 6.
Then we shall look at your salary.
Alafu tutaangalia mshahara wako.
But okay, fine, I'll start.
Lakini kwa sasa hivi unaweza kuanza.
But you should know it's a starting salary.
Lakini mjue tu kwamba huu ni mwanzo tu.
Because I don't stay there.
Mshahara tu wa kuanzia, mimi siwezi kukaa hapo.
Why?
Kwa nini?
You have put value on yourself.
Umeweka thamani ndani yako.
Don't accept junk. Don't accept junk.
Usikubali takataka, kitu kisicho na thamani.
Because you are very expensive.
Kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa sana.
You are a miracle.
Wewe ni muujiza.
Where you have come from, the investments,
Kule ulikotoka katika uwekezaji, wazazi wako, ulioyapitia, madhabihu,
your parents, what you have gone through, the sacrifices. You cannot settle for anything
huwezi kukata kwa kitu chochote
less than what you truly deserve.
chini ya kile ambacho unastahili.
Let's pray.
Tuombe.
Can I have the choir in front?
Timu ya kusifu.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
I did not preach,
Sikuhubiri,
but I communicated to your people.
lakini nimewasiliana na watu wako.
I brought your word.
Nimeleta neno lako.
I brought your counsel
Nikaleta ushauri wako kwa watoto wako.
to your children. Because, Lord, you are building this church.
Kwa sababu Baba unalijenga kanisa hili.
You are taking this church to the next level.
Unalichukua kanisa hili kwenda katika kiwango kinachofuata.
Thank you for Apostle Lillian.
Asante kwa ajili ya Mtume Lilian.
Thank you for Apostle Ndegi.
Asante kwa ajili ya Mtume Ndegi.
Thank you for Apostle Ndegi, the visionary of this ministry, together with his wife, together with the leadership, the pastors, the administrators,
Asante kwa ajili ya Mtume Ndegi, mbeba maono wa huduma hii, pamoja na mkewe, pamoja na uongozi, wachungaji, watawala,
the intercessors, all those who are committed in this church.
waombaji, wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kanisa hili.
Father, I pray, give them wisdom, give them understanding, and break every mindset
Baba, ninaomba wape hekima, wape maarifa, na vunja kila mawazo, namna ya kufikiri ambayo ina ukomo na mipaka.
of limitation. In the name of Jesus, I declare Rehoboth, space, space, space in business, space in ministry, space in your projects, space in expansion.
Katika jina la Yesu natangaza Rehoboth, nafasi, nafasi, nafasi katika biashara, nafasi katika huduma, nafasi katika miradi, nafasi katika kupanuka.
I pray the prayer of Jabez.
Naomba maombi ya Yabesi, ukuze himaya yetu ya watoto wako, panua himaya ya watoto wako katika jina la Yesu.
Enlarge the territory of your children. Enlarge the territory in the name of Jesus. This church shall be a model, an example in the city and in the nation.
Kanisa hili itakuwa la mfano, mfano katika jiji na katika taifa.
And Lord, you shall receive all the glory and receive all the honor in Jesus' name.
Na Baba, utapokea utukufu wote na heshima yote katika jina la Yesu.
I release every mind that was bound.
Naachilia kila akili ambayo ilikuwa imefungwa na ivunja katika jina la Yesu.
I break it in the name of Jesus. Let the word of God renew their minds in the name of Jesus.
Neno la Bwana likabadilisha akili zao katika jina la Yesu.
Now, Lord, I release the creative anointing, innovative anointing, innovative, yes, innovative anointing and creative anointing.
Sasa Bwana, naachilia upako wa ubunifu, upako wa uvumbuzi, upako wa uvumbuzi na upako wa ubunifu,
I release it.
na uachilia.
Because of this, there is going to be speed.
Kwa sababu hiyo kutakuwa na mwendo kasi,
There's going to be acceleration.
kutakuwa na ongezeko la mwendo.
The Lord is removing the spirit of delay
Bwana anaondoa roho za kuchelewesha katika maisha yako.
in your life. Every spirit of delay is removed.
Kila roho ya kuchelewesha inaondolewa.
There's going to be speed.
Kutakuwa na mwendo kasi.
You shall recover You shall recover.
Tutainuka tena.
You shall recover.
Tutapona.
Everything the enemy has stolen, you shall recover.
Kila kitu ambacho adui amekichukua tutakichukua tena.
You shall overtake. You shall overtake those who have gone ahead of you.
Tutapitiliza wale ambao wamekwenda mbele yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray the Lord will remove the wrong people in the inner circle.
Naomba Bwana ataondoa watu ambao si sahihi katika duara lako la mwanzo, na ninaomba ataleta watu sahihi katika watu wako katika jina la Yesu.
And I pray He will bring the right people in your circle. In the name of Jesus. And I hear the Lord says, let go.
Nasikia Bwana akisema achilia, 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 achilia.
I said, let go. Let go. Let go. Some people, you love them so much, but let them go because they have stayed there
Baadhi ya watu unawapenda sana, lakini waachilie waende.
Kwa sababu wamekaa hapo kwa muda mrefu.
for too long. The Lord says, let them go.
Bwana anasema waachilie, hawatakusaidia kwa kiwango kingine.
They will not help you for the next level. Let them go.
Waachilie, waachilie.
Let them go. You love them so much.
Unawapenda sana, waachilie.
Let them go. Listen.
Sikia,
When God brings shakings, it's because God wants you to know the real kind of people you have.
Mungu anapoleta mtikisiko ni kwa sababu Mungu anataka ujue watu halisi uliokuwa nao.
That's why shakings come.
Ndio maana mitikisiko inakuja.
Some of the people, you do not know them.
Baadhi ya watu hujawahi kuwajua.
When my wife passed away, I got shocked.
Mke wangu alipofariki nilishangazwa.
Others began to say, I'm Freemason.
Wengine wakasema mimi ni Freemason, nimemuua mke wangu.
I've killed my wife. And from the church, I don't care when people are saying it from outside.
Na wako kanisani. Sijali watu wakisema kutoka nje, lakini kutoka kanisani, viongozi, mimi ninamwabudu shetani wakati nimeharibu ufalme wake wote, nimeharibu madhabahu yake yote.
But from the church, leaders, me worshiping Lucifer, when I destroy all his kingdom, I destroy all his demonic altars. But God says, it is a season.
Lakini Mungu akasema ni majira ninautikisa, sio kila mmoja ataenda pamoja nawe katika kiwango kingine.
I am shaking. Not everybody will go with you to the next level. Are you hearing what I am saying?
Unanisikia ninachokisema?
Are you hearing what I am saying?
Unanisikia ninachokisema?
I said, Lord, if it is a cup, I will drink it.
Nikasema Bwana, kama ni kikombe nitakinywa, nitakinywa, nitakinywa.
I will drink it. I will drink it. But the Lord says, be willing.
Lakini Bwana akasema uwe hai, waachilie watu, waachilie watu waende, na Mungu ataleta wengine, ataleta watu wengine na wanawake wengine.
Let people go. Let people go. And God will bring other people. He will bring other men and other women. Are you hearing what I'm saying?
Unanisikia ninachokisema?
Let us pray.
Wacha tuombe.
Sharababa sata. Rakanda rababa sha. Pray, pray, everybody pray.
Kila mtu omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Bwana anabadilisha mambo. Anageuza vitu. The Lord is changing things.
Bwana anageuza mambo,
He's changing things.
anabadilisha mambo, anabadilisha mambo katika jina la Yesu.
He's changing things. In the name of Jesus, I declare you are going to your next level.
Unaenda kwa kiwango kingine,
And every man, every woman, every person that must be uprooted, be uprooted.
na kila mtu ambaye inabidi ang'olewe, ang'olewe.
And I hear the Lord saying, forgive, forgive all those who have hurt you.
Na nasikia Bwana anasema samehe, samehe wote waliokukosea, wasamehe wote waliokusingizia, nimesamehe wote ambao wamezungumza ubaya juu yangu, nimesamehe.
Forgive all those who have accused you. I have forgiven all those who have been speaking evil about me. I have forgiven them. But God will sort them out.
Lakini Mungu atawashughulikia.
As for me, I have forgiven them.
Mimi nimesamehe, lakini Mungu atawashughulikia, kwa sababu unachopanda ndicho utakachovuna.
But God will sort them out. Because what you plant is what you will harvest. The Lord says, do not touch the Lord's anointed.
Bwana anasema usiguse upako wa Mungu kwa manabii wangu na amani.
Do my prophet no harm. Ladies and gentlemen, I know what I'm talking about.
Mabibi na mabwana, unajua anachosema.
The Lord is God.
Bwana ni Mungu.
Never speak evil against Apostle Ndegi.
Usiseme ubaya juu ya Mtume Ndegi, usiseme ubaya juu ya Mtume Lilian.
Never speak evil against Apostle Lilian. No matter their mistakes, God is the one who has called them.
Haijalishi makosa yao, Mungu ndiye aliyowaita.
God is the one who shall deal with them.
Mungu ndiye atakayewashughulikia, sio mdomo wako, sio kidole chako.
Not your mouth, not your finger. It is the prophet speaking.
Ni nabii anazungumza.
Sharabaka shataba. Randa rababa shata. La rakata rabosha. Rande rebe shata. That's why I thank God for Apostle Ndegi.
Ndio maana namshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Ndegi, namshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Lilian, kwa ujinga wote ambao unaendelea.
I thank God for Apostle Lilian. With all the rubbish that has been happening, they said, he is our father, he is our apostle, he is our prophet.
Kwa hiyo amesema hao ni baba yetu, huyo ni mtume wetu, huyo ni nabii wetu.
We are inviting him to preach.
Wakamwalika kuhubiri.
May God honor them because they walk by the Spirit.
Mungu awaheshimishe, kwa sababu anatembea na Roho.
I want to pray For you.
Nataka nikuombee.
There is a very strong anointing.
Kuna upako wa nguvu sana.
There is a strong anointing.
Kuna upako wa nguvu.
There is a strong anointing.
Kuna upako wa nguvu.
You are saying, Prophet, pray for me.
Unasema, Nabii, niombee.
Prophet, pray for me.
Nabii, niombee.
The strongholds in my mind, from my fathers, from my mothers, from my backgrounds, they have held my mind.
Ngome katika akili yangu, kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa mama zangu, kutoka kwa historia yangu, kwa imekamata akili yangu.
But today, I pull them down.
Lakini leo ninaing'oa, naivunja chini.
Come forward quickly.
Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
Come forward quickly. You want me to pray for your mind?
Unataka nikuombea akili yako?
You want me to pray for the strongholds that are in your mind?
Unataka niombee ngome ambazo ziko katika akili yako?
The strongholds, they are in your mind.
Ngome ziko kwenye akili yako.
I declare today, your mind is a house of the Holy Spirit.
Ninatamka leo, akili yako mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
Your mind is the house of the Word of God.
Akili yako ni nyumba ya neno la Mungu.
Pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
Shalabababa. Marababababa. Rakanderebebesha. The Bible says, the Bible says, they limited, they limited, they limited the Holy One of Israel.
Biblia inasema, Biblia inasema wamemzuilia, walimzuilia, walimzuilia Mtakatifu wa Israeli, Mtakatifu wa Israeli, walimzuia.
The Holy One of Israel. They limited him. God is unlimited.
Mungu hazuiliki. Mungu hazuiliki.
God is unlimited. But they limited him.
Walimzuia.
What is it?
Kwa nini ni nini?
What is it that limited him?
Hiyo ni nini ambayo ilimzuilia Mungu?
What is it that limited God?
Hiyo ni nini ambayo ilimwekea mipaka Mungu?
What is it that limited God?
Hiyo ni nini ilimwekea mipaka Mungu?
Their mind, their mind, their mindset, their mindset.
Akili zao, akili zao, akili zao, akili zao.
I declare, I declare, you shall stretch to the west.
Natamka, natamka, utajivuta kwa mashariki, magharibi, utaenda mashariki, utaenda magharibi, utaenda kusini.
You shall go to the east. You shall go to the north. You shall go to the south. Oh, pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
The anointing is in the house.
Upako uko ndani ya nyumba.
The anointing is in the house.
Upako uko ndani ya nyumba.
The anointing is in the house.
Upako uko ndani ya nyumba.
Forgive.
Samehe, samehe wote waliozungumza ubaya, wote ambao walikutia mashaka, waachilie, waachilie wote, wote ambao wameshapitwa na wakati, wameshapitwa na wakati katika maisha yako, wamepitwa na wakati katika urafiki wenu, wamepitwa na wakati katika mahusiano yenu, waachilie waende.
Forgive. All those who have spoken evil. All those who have doubted you. Let them go. Let go. Those people who have expired. They have expired in your life. They have expired in your friendship. They have expired in the relationships. Let them go. When I see you, I will wonder, because what God is doing in your life, even the prophet will not believe to see the manifestation of what you are going to be.
Ninapokuona wewe nitashangaa, kwa sababu kile ambacho Bwana anafanya katika maisha yako, hata nabii hata amini kuona udhihirisho wa kile ambacho unakuwa.
Even myself, I will not believe what God will do in your life, because it will be too much.
Hata mimi mwenyewe sitaamini kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako, kwa sababu itakuwa ni ya juu sana, itakuwa ni kubwa sana, itakuwa ni kubwa sana, itakuwa ni kubwa sana, itakuwa ni kubwa sana.
It will be too much. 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 Lift up your right hand.
Inua mkono wako kulia, sema Baba, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila ngome kutoka kwa baba zangu, kila ngome kutoka mama yangu, katika akili yangu, ninaishusha chini, ninaivunja kila ngome ya utamaduni, ya utamaduni, ya udogo, ya udogo, kila uovu, kila uovu kutoka baba yangu, ya kuwa pale pale, ya kuwa mdogo pale pale, ya kuwa mdogo pale pale, ninaivunja, ninaivunja chini kila uovu,
Say, Father, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus, every stronghold from my fathers, every stronghold from my mothers, in my mind, I pull it down. I break it. Every stronghold of tradition, of smallness, of smallness, every iniquity, every iniquity from my fathers, of being average, of being average, of being average, I break it. I pull it down. Every iniquity, every iniquity of thinking in a small way, I break it.
kila uovu wa kufikiria katika namna ndogo, ninaivunja kila uovu wa kukwama, hakuna kuendelea, katika jina la Yesu ninaivunja.
Every iniquity of being stuck, no progress, in the name of Jesus, I break it. Now go ahead, go ahead, break it.
Sasa nenda, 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 ivunja, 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 ivunja kila ngome, kila ngome zivunje, kila ngome za kufikiria kwa udogo katika akili yako zishushe chini.
Break them from your mind. Put your right hand on your head.
Weka mkono wako kulia katika kichwa chako, weka mkono wako kulia katika kichwa chako, sema Baba, Baba, napokea,
Put your right hand on your head. Say, Father, Father, I receive.
I receive the anointing of a creator.
Ninapokea upako wa muumbaji.
Of a creator.
Wa muumbaji.
Father, where there is nothing, you and I, you in me, we shall create.
Baba, hapa hakuna kitu, wewe na mimi, wewe na mimi tutaumba.
Father, where there are problems, I decree, I receive the anointing of solutions.
Baba, ambao kuna matatizo, ninatamka, ninapokea upako wa suluhisho.
Where we are stuck, people are stuck.
Ambako tumekwama, watu wamekwama, Baba, napokea upako katika akili yangu wako mpenyo, mpenyo wa hali ya juu.
Father, I receive the anointing in my mind of breakthroughs, major breakthroughs. Now say, Father.
Sasa sema Baba, sasa sema Baba, sasa sema Baba, ninapokea roho ya imani, roho ya imani, roho ya imani, roho ya imani.
Now say, Father. Now say, Father. I receive the spirit of faith. The spirit of faith. The spirit of faith. The spirit of faith. Where they say it cannot be done.
Wanapo wanasema haiwezi kufanyika, haiwezi kufanyika, mimi natamka, mimi nitasema itafanyika, itafanyika, itafanyika.
It cannot be done. I declare, I shall say, it shall be done. It shall be done. It shall be done. Now I declare in my life, it shall be done.
Sasa natamka katika maisha yangu itafanyika, itafanyika.
It shall be done. Now I declare, it is already done.
Sasa natamka imefanyika.
I have received my miracle.
Nimepokea muujiza wangu, nimepokea mpenyo wangu, nimepokea hatima yangu, nimepokea urithi wangu katika jina la Yesu.
I have received my breakthrough. I have received my destiny. I have received my inheritance. In the name of Jesus, I will not die the same way.
Sitakufa vile nilivyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I am changing my world.
Ninabadilika ulimwengu wangu, ninabadilisha ulimwengu wangu, familia yangu, hatima yangu inabadilisha ulimwengu.
I am changing my world, my family, my destiny is a world changer. I receive the anointing.
Ninapokea upako.
Give a shout of victory.
Toa, piga shangwe ya sifa ya ushindi, piga shangwe ya ushindi,
Give a shout of victory. Give a shout of victory.
piga shangwe ya ushindi.
Even those watching me on television, online, all over the world, God is touching your mind, setting your mind free.
Hata ambao wananiangalia katika television, online, kote duniani, Mungu anagusa akili yako, anagusa akili yako.
You shall not limit the Holy One of Israel.
Hautamzuia Mtakatifu wa Israeli.
Randoroboshata. You may take your seats.
Unaweza kwenda kuketi.
The same song.
Nyimbo ile ile.
The same song. Sing it. Take your seats.
Unaweza,
Yes.
unaweza Yesu, unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Sing it.
Hey, Yesu, unaweza,
Give me the anointing oil. Unaweza.
unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza.
Unaweza.
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Oh yes.
Ewe Yesu,
Sing it, sing it, sing it.
Bwana unaweza,
Unaweza.
unaweza Yesu, unaweza Yahweh, unaweza Bwana, hakuna.
Unaweza. In the name of Jesus, I declare you are moved.
Katika jina la Yesu ninatamka unaondoka, umeondoka katika hatua mpya.
You have moved to the next level. As a prophet of God, I announce,
Kama nabii wa Bwana. Hata natamka, ninatangaza, umevuka, umeondoka.
you have moved. You have moved. Tayari, you have moved to the next level.
Nimesema umeondoka katika kiwango kingine katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. There is no stronghold.
Hakuna ngome, hakuna nguvu, hakuna ngome, hakuna ngome,
There is no power. There is no principality. The principality. The principality. The principality that rules Tanzania.
hakuna mamlaka watawala ambayo inatawala Tanzania, tawala yoyote ambayo inatawala Dar es Salaam haitaweza kuharibu, haitaweza kuharibu, haitaharibu mume wako, haitaharibu watoto wako, haitaharibu huduma yako.
The principality that rules Dar es Salaam shall not destroy you. Shall not destroy your marriage. Shall not destroy your husband. Shall not destroy your children. Shall not destroy your ministry. In the name of Jesus, I declare you have overcome.
Katika jina la Yesu ninatangaza umeshinda, na ninaachilia upako juu ya maisha yako kama muujiza, maisha ya ajabu, uchumi, rasilimali, watoto wako wanakuja kwako, wanakimbilia wewe,
And I release an anointing by your life of miracles, signs and wonders, finances, resources. Your children, they are coming to you. They are running to you. Both poor and rich.
wote maskini na matajiri.
Receive the anointing.
Pokea upako, Pokea upako.
Receive the anointing. Receive the anointing.
Pokea upako.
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 I set you apart.
Ninakutenga.
I set you apart for the next level in the name of Jesus.
Ninakutenga kwa kiwango kipya katika jina la Yesu.
And I see
Ninaona waombaji watano.
five intercessors. Five intercessors who are surrounding you.
Waombaji watano ambao wanakuzunguka, wanaita, wametengwa, wameitwa na kutengwa na Mungu kukuombea, kama nilivyo, kama mimi nilivyo.
They are called. They are separated. They have been called and separated by God to pray for you. Just as I used Kathryn Kuhlman, kama vile nilimtumia Kathryn Kuhlman, the Lord says, I will use you with extraordinary miracles.
Bwana anasema nitakutumia wewe kwa miujiza ya ajabu, miujiza ya ajabu, kwa sababu roho ya maombi, roho ya kufunga imekuja katika kiwango kipya.
Extraordinary miracles. Because the spirit of prayer, the spirit of fasting has gone to the next level. In your weakness, that's where my power is.
Katika udhaifu wako, hapo ndipo nguvu zako zilipo.
You have experienced my power.
Umekutana na nguvu, umekuja kwa Bwana, sio uje kuharibu, ili kwamba uje katika vilindi ya nguvu zangu, ya neema yangu.
You came to the lowest, not to destroy you, so that you may come to the deepest of my power, of my grace. There is a restoration in your finances, in your ministry, and even many of those who left, they will begin to come, and others will not come, but I will bring many more, says the living God.
Kuna urejesho katika uchumi wako, katika huduma yako, na hata watu wataanza kuja, watu watakuja, lakini nitaita wengi zaidi, asema Bwana.
Sharababababasha. Begin to pray.
Anza kuomba, anza kuomba.
Pray for your mother.
Muombeni mama yenu, muombeni mtume, muombeni mtume.
Pray for apostle. Pray for apostle. Shandarababa. Lift up your hand.
Inua mkono wako, inua mikono yako.
Lift up your hand. I want us to pray for Apostle Ndegi.
Nataka tuombe kwa mtume Ndegi.
I know him.
Najua, najua mkono wa Bwana uko juu ya maisha yake.
I know the hand of God is upon his life. And I know this is his season.
Najua haya ni majira
And he will not miss the season of God.
na hatakosa majira ya wakati.
Let us pray for him.
Wacha tumuombee.
Rakandarabosh. Begin to pray in tongues.
Anza kuomba kwa lugha, anza kuomba kwa lugha.
Begin to pray in tongues. Some of you who have spoken negative things about Apostle Ndegi, you are his sons, you are his daughters.
Baadhi yenu ambao mmezungumza vitu vibaya juu ya mtume Ndegi, wewe ni mtoto wake, wewe ni binti yake, tubu.
Repent. I am not saying we, the men of God, are perfect.
Sisemi kwamba sisi watu wa Mungu ni hapana.
No. Pray for us.
Mtuombeeni.
God is working in our lives.
Mungu anafanya kazi na maisha yetu.
Pray for your apostle.
Ombeni mtume wenu, msiseme ubaya, shangilieni kiongozi wenu.
Don't speak evil. Celebrate your leader. Lift up your hand.
Inua mkono wako.
If you have said anything negative, repent.
Kama umesema chochote kibaya, tubu.
People have spoken about me that I'm a Freemason.
Watu wamesema kuhusiana na mimi kwamba mimi ni Freemason.
Imagine you are crying, you are weeping, you are mourning your wife whom you love, and then they say you have killed her.
Ayaona unalia, unalia, unahuzunika juu ya mke wako juu ambao umempenda, alafu anasema umemuua.
And the Lord says, He said to me, forgive them, forgive them, because I know if I don't forgive, I will not go to my next level.
Na Bwana anasema, ameniambia mimi, wasamehe, wasamehe, kwa sababu najua kama sitasamehe sitaenda katika hatua yangu inayofuata.
I declare to you, repent.
Natamka kwako, tubu.
If you have spoken anything negative about Apostle Ndegi, let us pray.
Kama umesema chochote kibaya juu ya mtume Ndegi, tuombe.
Lord, I kneel down
Baba, napiga magoti
on this very altar.
katika madhabahu hii.
You gave me the grace to lead Ndegi to Jesus.
Umenipa neema ya kumwongoza Ndegi kwa Yesu.
You gave me grace to lead his wife to Jesus.
Umenipa neema ya kumwongoza mke wake kwa Yesu.
You gave me grace to ordain him as pastor.
Umenipa neema ya kumweka kama mchungaji.
You gave me grace to invite Apostle Greg to ordain him as apostle.
Umenipa neema ya kukualika Mtume Ndegi katika utume wa manabii.
You gave us grace to come and open this sanctuary many, many, many years ago in a conference.
Ulitupa neema ya kufungua ile kanisa miaka mingi iliyopita katika kongamano.
That's why, Lord, now I come to the altar to intercede for Lillian, to intercede for the children.
Ndio maana Bwana, sasa nakuja katika madhabahu kumwombea Lilian, kuombea watoto wako.
Where are the children of Ndegi and Lillian?
Watoto wa Ndegi wako wapi?
If they are here, come quickly.
Kama wako hapa, njooni kwa haraka.
I want to pray for you. If there is any child of Apostle Ndegi and Lillian, please come forward.
Kama kuna mtoto wowote wa Apostle Ndegi, tafadhali njoo hapa mbele. Dani,
Shalababababa. Stand up, my daughter. Stand up, my daughter.
simama binti yangu.
I want to tell you, look at me.
Nataka nikwambie, Niangalie.
Look at me. I have daughters.
Nina mabinti.
I have 4 daughters in my family.
Nina mabinti wanne katika familia yangu.
I am not pastoring alone.
Mimi si chungi.
I'm not pastoring alone.
Mimi sio mchungaji tu.
I am pastoring with my children.
Na mimi nachunga pamoja na watoto wangu.
I want you to know this.
Nataka mjue hili.
I have a firstborn.
Nina binti wa kwanza ana miaka 32, ameolewa.
She's 32 years. She's married. I have a second born.
Na wa pili ana miaka 27, ameolewa.
She's 27 years. She's married. I have a third born.
Na watatu ana miaka 25, ameolewa.
She's 25. She's married. I have the fourth one, the last one.
Nina wanne wa mwisho yuko shule.
She's in school. I want you to know we are pastoring together as a family.
Nataka mjue tunafanya kazi pamoja kama familia.
Because of that, we are attacked as a family.
Kwa sababu ya hiyo tunashambuliwa kama familia.
The attack is not only on Apostle Lilian or Apostle Ndegi.
Shambulizi sio kwa Mtume Lilian pekee au Mtume Ndegi pekee, limekuja kote, wote wote sote.
It came to attack all of us. So now I command you as your grandfather in the faith, remain united.
Kwa ninakuamuru sasa kama babu yenu katika imani, mdumu mkiwa mmeshikamana, mdumu mkiwa mmeshikamana kama familia.
Remain united as a family. Stand behind your mother.
Simameni nyuma mama yenu, simameni nyuma baba yenu na muwaombee.
Stand behind your father and pray for them. If there is any hurt in your life, you cannot entertain it.
Kama kuna magumu yoyote, msishangilie.
Sometimes I have had to ask for forgiveness myself from Imidi, from Imidi, from my children.
Mara nyingine mimi niombe msamaha mimi mwenyewe kutoka kwenye Imidi, kutoka kwa watoto wangu.
Whatever your mother has wronged you, forgive her.
Chochote ambacho mama yenu amewakosea, umsameheni, sio hayuko bora.
She's not perfect. Whatever your father has wronged you, remember, he is the Lord's anointed.
Chochote ambacho baba yenu amewakosea, kumbukeni, yeye ni upako mafuta wa Bwana.
Receive your healing.
Pokeeni uponyaji wenu.
I know the people who suffer much.
Najua wote ambao wanateseka zaidi ni watoto.
It is children. When people are talking about your father, when people are talking about your mother, when people are saying Bishop Nwaka is a Freemason, he killed his wife.
Wote wanaozungumzia baba zenu, wote wanaozungumzia mama yenu, wote wanasema Mwaka ni Freemason, amemuua mke wake.
The people who suffer so much are my children.
Wote ambao wanateseka zaidi ni watoto wangu, wanaumizwa, wanalia kwa sababu wanajua sasa ni nini nilivyojitoa.
They are hurt. They are wounded because they know how I have sacrificed. I became a pastor when I was 22 years.
Nilikuwa mchungaji wakati wa miaka 22, sikuwa na muda wangu wa kutosha na watoto wangu.
I did not have enough time with my children. The church shared their time.
Kanisa lilitoa muda wake, wa kanisa na huduma walichukua muda wote kwa ajili ya huduma.
The church and ministry took all the time for the ministry. I am in Tanzania.
Mimi niko Tanzania, niko Zimbabwe, niko South Africa, niko Marekani, siko na watoto wangu.
I am in Zimbabwe. I am in South Africa. I am in America. I am not with my children. My children have sacrificed for these very people.
Watoto wangu wamejidhabihu kwa ajili ya watu hao wote.
Now they are saying, they are insulting their father.
Sasa wanasema, wanamtukana baba yao, amemuua mke wake mwenyewe.
He has killed his own wife. When we needed most the encouragement, when we needed the healing, that's how people are.
Tulipohitaji sana kutiwa moyo, tulipohitaji uponyaji, hapo ndipo watu walivyo.
Whatever they may say about your mother or about your father or about you as children, forget, forgive.
Chochote ambacho wanasema juu ya mama yenu au baba yenu au nyie kama watoto, sameheni na msahau.
You are pastoring as a family.
Mnachunga kama familia, na Mungu amenituma kama mtume kuzungumza na mamlaka.
And God has sent me as an apostle to speak with authority. This family, the Ndegi's family, shall never be destroyed.
Hii familia Ndegi, familia ya Ndegi haitaharibika, haitaharibika.
Shall never be destroyed. The Ndegi's family shall never be destroyed.
Familia ya Ndegi haitaharibika.
The Ndegi's daughters and sons shall never be destroyed.
Familia mabinti wa Ndegi na wana hawataharibika.
Apostle Ndegi shall not be destroyed.
Mtume Ndegi hataharibika.
Apostle Lilian shall not be destroyed.
Mtume Lilian hataharibika.
Paul says, we have been struck down.
Paulo anasema
We have been struck down, but we have not been destroyed.
tumevutwa chini, tumewekwa chini, lakini hatujaharibika, tunainuka.
We are rising again. I love you so much because I know what it means to be a pastor's daughter, to be a pastor's son.
Nawapenda sana kwa sababu najua ninachomaanisha kuwa watoto wa mchungaji, kuwa watoto wa mchungaji.
When your fathers are going up, everybody is celebrating you.
Mchungaji wenu anapoinuka, kila mtu anamshangilia.
When your parents are going through challenges, they turn and begin to speak against you.
Wazazi wanapopitia changamoto wanaanza kuzungumza ubaya.
Love your mom as you have always loved her.
Mpendeni mama yenu kama vile ambavyo mmeendelea kumpenda.
Love your dad as you have always loved him.
Mpendeni baba yenu kama vile ambavyo mnaendelea kumpenda.
No devil shall take the love away.
Hakuna shetani ambaye ataondoa upendo.
And love each other.
Na mpendane wenyewe kwa wenyewe.
Love each other.
Pendaneni wenyewe kwa wenyewe.
Hold hands.
Shikameni mikono.
I want to pray for you.
Nataka niombee.
Give me the anointing oil.
Prophet Nwaka, did you plan this? I never planned things.
Sikupanga hii.
I never planned.
Sikupanga.
And you can see what we are doing.
Unaweza kuona tunachokifanya
It's even different from the mindset.
ni tofauti kabisa na ufahamu ama uelewa.
But I'm just obeying the Holy Spirit.
Lakini mimi namtii Roho Mtakatifu.
Did I know I'm going to pray for the children? No.
Nilijua kama ningeombea watoto? Hapana.
I had an idea I would pray for the mother,
Nilikuwa na wazo kumwombea mama yao, lakini sio watoto.
but not the children. I know what it is.
Najua nini na najua kitu gani watoto wangu wanapitia, ambacho wamepitia.
And I know what my children are going through and what they have gone through. Ladies and gentlemen, love these children.
Mabibi na mabwana, Wapendeni hao watoto.
Love these children.
Wapendeni hao watoto.
Encourage them.
Watieni moyo.
Give them gifts because they are pastoring together.
Wapeni zawadi, kwa sababu wanachunga pamoja.
These children, if you didn't know, they have power to make that woman sit down.
Watoto hawa, kama mkujua, wana nguvu kumfanya huyu mwanamke akae chini, na hamtamuona tena hapa.
And you'll never see her again. These children here, they have power to destroy her.
Hao watoto hapa wana nguvu ya kumharibu.
They have power to destroy their father.
Wana nguvu ya kumharibu baba yao.
Because the mother can say, I don't want to lose my children.
Kwa sababu mama anaweza akasema, sitaki kuwapoteza watoto wangu, naweza nikaachilia huduma.
I would rather release the ministry. The father can say, I would rather release the ministry than release my family, than release my wife, than release my children.
Baba hawezi kusema acha niachilie huduma, lakini niachilie familia yangu, au nimwachilie mke wangu, au niachilie watoto wangu.
So you do well when you pray for them.
Kwa hiyo mnafanya vizuri mnapoombea, mnapowatia moyo, kwa sababu najua unachopitia.
Encourage them. Because I know what we go through. Stretch your hands.
Nyosheni mikono yenu.
Can I have one brother and one sister behind?
Nataka na kaka mmoja, ndugu mmoja nyuma yao.
No, just remain there. Somebody with an handkerchief.
Mtu mwenye handkerchief.
I don't want their eyes to, because of the oil, to fail to see or anything.
Sitaki macho, kwa sababu ya mafuta macho yao yashindwe kuona.
I want the mother.
Namtaka mama yao.
Mwinue. Msaidie. Haje. Msaidie pole pole. Come and stand behind your children. You are the lioness that sits among your lions.
Wewe ndio simba jike ambao unakaa nyuma ya simba wako.
You are representing your husband as well.
Unamwakilisha mume wako pia.
So I'm praying for your children.
Kwa naombea watoto wako
Under the covering of your husband, Apostle Ndegi.
juu ya uwepo wa mume wako Mtume Ndegi, na uwepo wako mwenyewe,
Under your own covering, but under the covering of the Holy Spirit.
lakini pia juu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu.
I stand as an apostle and as a father to you.
Ninasimama kama mtume na kama baba kwako.
Father, I declare in heaven,
Baba, natamka mbinguni,
let it be recorded
wacha iandikwe
that the ruler spirit of Dar es Salaam and Tanzania,
kwamba roho zinazotawala Dar es Salaam na Tanzania,
the ruler spirit,
roho zinazotawala
the principality and Lucifer shall not prevail over Onesimus and Lilian.
ngome na shetani haitashinda kwa Onesimo na Lilian.
Ah, Lord.
Eh Bwana,
The principality that fights living water, that fights living water, shall not prevail over the children of Apostle Ndegi and Apostle Lilian.
ngome zote na tawala zote zaidi ya Living Water, ambao inapigana na Living Water, haitashinda juu ya watoto wa Mtume Ndegi na Mtume Lilian Ndegi.
Not by mighty, not by power, but by the Spirit of God.
Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, lakini kwa Roho wa Mungu.
Every man of God, every man of God, every woman of God had an attack.
Kila mtumishi wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu, kila mwanamke wa Mungu alikuwa na shambulio, wote bila kutengwa.
All of them, without exception. Others, they even lost their lives.
Wengine hata walipoteza maisha yao.
Paul was misunderstood because a snake coiled around his arm.
Paulo hakueleweka kwa sababu nyoka alizunguka katika mkono wake.
They said, he's a murderer.
Wakasema huwe ni muuaji, atakufa.
He's going to die. And he shook it off.
Na akamuondoa.
They changed their minds.
Wakabadilisha akili zao.
They said he's a god.
Wakasema ni Mungu.
Father, I declare, let there be healing
Baba, natamka, wacha kuwa na uponyaji
in her life.
katika maisha yake.
Let there be healing in his life.
Kuwa na uponyaji katika maisha yake.
Let there be healing in her life.
Kuwa na uponyaji katika maisha yake.
Now I pray, no weapon forged You and against your families and against your children, no weapon shall prosper in the name of Jesus.
Sasa naomba, hakuna silaha ambayo imeungwa dhidi yao na dhidi ya familia yao na dhidi ya watoto wao, hakuna silaha itakayofanikiwa katika jina la Yesu.
What the devil meant for bad, God will turn it for your own good in your life.
Kile ambacho shetani alikusudia kwa ubaya, Mungu atabadilisha kwa mwema katika maisha yenu.
Rise
Inukeni
in the power of God.
katika nguvu ya Mungu.
Rise in the grace of God.
Inukeni katika neema ya Mungu.
Go take your seats.
Endeni mkakae.
Come on, let's give a clap offering to God.
Tumpigie Yesu makofi.